Kuna nini? Aisee, kuna hela tu niliweka, lakini ya, basi baadaye kitauma, kitakaa hapa. Unajua ukishatapeliwa hizo hela nyingi, labda zingine ulikuwa umekopa, kinakaa hapa, kinawaka, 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 mwisho wa siku huyo unapotea. Ni nini kilichomfanya? Ni haraka haraka, hakutafuta uhakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muhimu sana kuwa na uhakika na jambo kabla haujalichukulia maamuzi. Na hii lazima ikutafakarishe, hivi nina uhakika? Sasa kuna vitu kishakosea pia huwezi kutafuta uhakika, si ndivyo? Kwa mfano ukichagua, ukishaolewa, huwezi ukaanza kusema mmoja akaniambia, mchungaji, hivi kweli huyu mume wangu ni nani sahihi? Au mke wangu ni nani sahihi? Sasa mimi siwezi kuambia sio sahihi. Sasa umeshaolewa. Sasa mimi nianze kusema sio sahihi, si maana yake naachanisha ndoa. Ndio maana tunapataga shida sana, watu wanakuambia papa prophesy for me. Hebu sema prophesy papa.
Prophesy papa.
Sasa wako mtu na mke wake na mume wake. Alafu unakuja unagundua kwamba anayemchawia na kumroga ni mke wake au ni mume wake. Unawaambia uwaambii? Huwezi kuwaambia, wataenda kuuana. Kwa pia kuna baadhi ya makosa, ndio maana nilisema kuna baadhi ya makosa mtu akiyafanya it is most dangerous. Kwa kabla haujachukua maamuzi ni muhimu sana uwe na uhakika. Kama mnanielewa sema amen.
Amen.
Kama mnanielewa sema amen. Hebu sema uhakika.
Uhakika.
Hebu sema uhakika.
Uhakika.
Sema tena uhakika.
Uhakika.
Ni muhimu sana kuwa na uhakika. Lakini jambo la pili ambalo nataka ulitazame hapa, ni muhimu sana kujua mbinu za kuyatimiza maono yako. Ways to accomplish your vision. Kuna mbinu ngapi za kutimiza maono yako? Ways to accomplish your vision. Kila maono yana mbinu ya kutimiza hayo maono. Hakuna maono ambayo hayana mbinu ya kuyatimiza. Moja kati ya kitu nimegundua ni kwamba mtu unaweza kuwa na kitu kizuri sana, lakini ukakosa njia ya kukipeleka ili watu wakakipokea. Na kwenye maono kitu kigumu zaidi pia ni pamoja na kujua mbinu au njia ya kuyatimiza yale maono uliyo. Kwa sababu kila maono yanakuwa yako limited na time. Kila maono yanakuwa na limited of course na vitu kama viwili. Jambo la kwanza, maono yote yanakuwa yako limited na nini? Time. Alafu pia time kwa maana ya umri wako, kuna baadhi ya vitu ukishindwa kuvifanya sasa hivi hautavifanya miaka 5 ijayo. Umenipata? Kuna vitu ukifail, if you fail now, ukavifanyia mzaha sasa hivi, baada ya miaka 3 utaweza. Lakini pia maono yako limited na nini tunaita association ya watu wanaokuzunguka. Muda na watu wana limit. Muda tunazungumzia uzee, muda tunazungumzia nguvu. Kuna wakati ambao una nguvu ya kufanya kitu fulani. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 9 mstari wa ngapi? Wa 10. Lolote mkono wako upatalo kulifanya, lifanye kwa nguvu zako zote. Kwa sababu huko kuzimu uendako hakuna kazi wala shughuli. Kwa kazi na majukumu vyote ambavyo tunahangaika, tunahangaika navyo hapa duniani. Kwa tukipita hapa duniani haya mahangaiko hayapo. Kwa lazima muda ambao umepata unaufanyia kazi. Lakini pia maono yanakuwa yako limited na watu. Kwa mfano kuna vitu ambavyo siwezi kuvifanya hapa kutokana na wewe. Lakini pia wewe kuna vitu ambavyo hauwezi kuvifanya pia kutokana na aina ya watu wanaokuzunguka. Who surrounds you? Ina maana kubwa sana kwenye maono. Nani anayekuzunguka? Kwa kundi la watu wanaokuzunguka lina umuhimu mkubwa sana kwenye maisha yako, kwa sababu they limit your vision. Lakini pia mbinu gani ya kufikia kile unachokitaka, hicho ndio kitu cha msingi ambacho nataka kusema hapa. Lazima ujue, mimi nataka kwa mfano, let's say kwa mfano mtu ambaye anataka labda let's say kuwa daktari. Namna gani mimi naweza kuwa daktari? Aya, kwa mfano labda mtu anataka kuwa mchungaji. Mimi napenda kuwa mchungaji. Unaruhusiwa kutaka uchungaji. Biblia inasema atakaye kazi ya uaskofu ataka kazi njema. Lakini unakuwaje mchungaji?
Ukisikia mtu anasema I prophesy, na mimi ni mbona mimi sioni? Hao wanadanganya, hawadanganyi. Lakini how do you become a prophet? Mwingine ukiona waimbaji wanaimba moyo na kuwaka. Mwingine ukiona nimeshika microphone hivi, si mchungaji tu hata nipe nafasi hata dakika 3 na mimi niseme nina hoja moyoni. Sio kitu kibaya. Manake ni tunasema maono yanawaka moyoni, si ndivyo? Nini tunaita? Huduma inawaka moyoni au kitu ulicho nacho kinawaka. The fire is burning. Lakini now the fire is burning, namna gani ya kutoa moto ambao uko nje, uko ndani uje nje? Hicho ambacho kipo ndani yako kionekane nje. Mbinu. Kwa watu wanachokosea ni mbinu. Na hata ukiwa na maono mazuri kiasi gani, lakini ukianza vibaya hauwezi kufanikiwa. Nitakuja kufundisha mambo muhimu yanayoamua ikiwa utaferi kwenye maono au hautaferi. I will tell you. Sikwambii sasa hivi, nitakwambia tunapomaliza. Una mbinu gani? Unataka haya, kwa mfano tuchukulie labda mtu anataka kuanza biashara let's say ya nini? Ya maji, si ndivyo? Si ya maji? Okay, wewe una mbinu gani ya kufanya biashara ya maji? Kwa mfano kuna mtu yeye akafikiria, akatafakari, akaona okay, mimi nitatengeneza maji ya 200 200, lakini hayo maji ya 200 200 nitayachakata yawe maji ambayo yako na standard inayotakiwa. Si lita moja 200, kuna wale ambao wametengeneza zile springs za maji, wameweka visenta, mnawapata eh? Maana yule mtu amebuni ni mbinu ya kuuza maji na anauza kweli. Anauza sana yale maji, lakini amebuni mbinu ya kuuza hayo maji. Kwa unaweza ukawa uko na kitu ambacho ni bora kabisa na ni kizuri, lakini je, una mbinu ya kifanya hicho kitu kikaonekana? Okay, leo nilikuwa na media team yangu, watu ambao wanashughulika na social media. Wakawa na ukiangalia nika natazama pale wakiposti kitu kinakuwa cha wanatazama watu 300, watu 500, ikizidi watu 1000 ndani ya masaa 24. Nikamwambia haya njoni, nataka niwaonyeshe kuposti hapa. Hii kupost tu. Nikamwambia haya, hii mnaiona? Si ndio mnavyofanya? Ndio tunavyofanya. Ikiweka hapa, fanya hivi, weka hiki, weka hiki, weka hiki. Nikamwambia haya, tunapost, ndio. Haya hapa tunafanya sawa. Tumeposti ta. Tulivyoposti ndani ya dakika 10 kulikuwa na viewers wangapi? 700 ndani ya dakika 10 kulikuwa na viewers 700. Hapo kuna video wao wanaposti labda hata zingine zina hata wiki hata 700, zingine hazijafika. Zingine ziko 300, zingine zikienda mbali zaidi labda masaa 24 ndio ziko 1000 na ngapi. Ikienda mbali zaidi iko labda 2000. Tumeangalia the topest reach wameifanya ni 4000. Mimi nikamwambia okay, hii ambayo mnai accumulate mnaipata kwa muda mrefu, let me show you tukiwa tumekaa hapa. So mpaka tunaondoka ilikuwa ni kama dakika 12, 13 wanatoka, ilikuwa ni 1000 imetazamwa na watu 1000 na point. Kwani mimi nilichowazidi ni nini? Ni mbinu. Hebu sema mbinu. Hebu sema mbinu. Na hicho wanachokipost sio kwamba mimi napost vitu vingine, ni hivyo hivyo na account ni hiyo hiyo. Na unaotazama hizo social media ni hao hao. Mpaka mimi natoka ofisini ni 3000 na point. Na iko ni ndani ya lisali moja tangia tumeweka. So in 1 hour ni 3000 na point ambao wenyewe hiyo sasa ili waweke ifike 3000. Ndo zingine tunahesabu hadi wiki, siku 5, siku 10, lakini ni ndani ya lisali moja watu zaidi ya 3000 wametazama. Kwa ni kwamba ujumbe wanaopeleka ni mzuri na mimi ujumbe naopeleka ni mzuri, lakini mbinu ya kupeleka ujumbe ndio unaofanya watu waamue kuja kutazama au wasifanye nini? Wasitazame. So wewe una maono mazuri sana, una vitu vizuri sana, lakini how people be attracted to what you carry ni mbinu ulio nayo. Umegundua kwa mfano watu unaowachukia kwenye hii nchi hao ambao hupendi namna wanavyofanya ndio watu waliofanikiwa kuliko wewe. Yaani wewe unawachukia kwa sababu wamefanikiwa. Yaani kuna watu ambao waelewe. Hebu fikiria tu kwa mfano list hata ya watu 5 6 ambao wana nguvu kwenye nchi ambao wewe waelewe wamefanikiwa sana. They have a lot of success. Lakini kwa nini? Kwa sababu wamejua kwamba hata wewe ukiwachukia pia ni mtaji. Haya, kwa mfano kuna post moja was a video clip tuliweka kwenye YouTube channel yetu. Watu walitukana sana, hawakufurahishwa. Ilienda karibia ilitazamwa kama na watu 100,000. Kwenye watu 100,000 walio follow ni watu walio subscribe channel ni watu 3,000. Sasa kati ya matusi na subscribers kipi ambacho nimepata faida? Yaani hasara ina haya, okay, matusi yako 200.
Nilihesabu 1, 2, 3, niona yanafika 200 na kidogo. Lakini walio subscribe kwa yale matusi ni watu wangapi? 3,000. Tena sio 3,000 tu, 3,000 na point. Sasa hapo nimepata hasara, nimepata faida. Kwa kuna level ukifika hata wanaokuchukia nao unakuwa ni mtaji. Haya, wanakuchukia huku wanaangalia pale wanapoangalia zile MB wanazotumia mnagawana na YouTube na wewe. Na serikali nayo inapata kodi. Na ndio maana kuna watu ambao unaona wanachukia sana, waza mbona serikali hawaifungii? Ikiwafungia hata serikali nayo inakosa mapato. Kwa sababu kwa wewe kuendelea kuwachukia na kuwatukana ndio serikali inanufaika na wao wananufaika. Alafu unabakia na laana. Ndio maana kuna level ukifika upaswi kumtukana mtu. Unapaswa kuheshimu neema ambazo zipo kwenye maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Yaani hata wewe unayemuona anajiaibisha, wewe tu kwamba unajua kwamba anajiaibisha, tayari ameshakushinda parefu sana. Yaani mpaka wewe unajua kwamba anajiaibisha. I say amefanikiwa, si mpaka umemjua. Haya ni mafanikio. Kwa sababu kwenye maono, okay, hii itakusaidia. Kwenye maono, hebu sema kwenye maono. Naomba nikusaidie. Hii ni muhimu sana. Cha kwanza ni kuonekana. Na ndio maana serikali imefungia Twitter, lakini nao wanaposti Twitter. Nimeanza ujinga kwa mfano. Serikali imefungia Twitter, Twitter haipo. Nenda sasa hivi hapo ukiingia X hautaikuta, si ndivyo? Lakini serikali nayo inaposti pale. Mimi naonaga pale notification. Sasa sijui rais wa Jamhuri ya Muungano amefanyaje? Nimefollow account ya serikali. Sijui mara nani kapost pale, lakini wameifungia. Kwa nini? Kwa sababu kitu cha kwanza kwenye maono ni kuonekana. Watu wa Mungu, hata kama uwe na maono, kuna watu wananitafuta apostle, najua wengine labda mnanitazama. Hivi network iko sawa? Tuko hewani kweli? Tuko live? Sawa, mlio live mbarikiwe. Wengine wananipigia simu, wananiambia mtumishi wa Mungu, mimi na maono makubwa, yani nilivyokuona, nilikuona Jumatatu apostle. Nikamwambia, nina maono mimi apostle, nina njozi, yani nataka kufanya makubwa. Kwanza naomba unilee kiroho. Nasema sawa, toa sadaka. Yani hapo kwenye sadaka na pambana. Toa sadaka sasa, anza kutoa sadaka nitakulea. Yuko, na maana malezi ni hela. Nikasema sio kwamba nakudai, lakini anza kutoa sadaka ndio malezi yanaanzia huko. Yuko, basi ngoja nikipata nitakuwa natuma. Nikamwambia wewe hauko serious. Sasa sio kwamba nataka pesa, no. Wale watu sio kwamba hawana vitu vizuri, ila unagundua wanahangaika kwa sababu vile vitu walivyo navyo ndani. Ndio inakuta mtu anakuambia, yani mimi na vitu vikubwa mimi, yani mimi ni dude, mimi apostle, yani mimi ni mtu wa viwango. Haya, tuonyeshe viwango sasa. Havionekani. Hawa watu hawajajua. Kwenye maono kitu cha muhimu ni hicho ulichokibeba kionekane. Kama hakijaonekana hakina maana. Watu wa Mungu, haleluya. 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 Mimi naweza kuponya watu. Haya, waponye. Do you know kwamba kuna watu ambao wana okay. Watu ambao wamefanikiwa sio kwamba wanajua vitu vikubwa. Wewe hujawahi ona kwa mfano sometime hata mkurugenzi tu ofisini, ukiangalia mimi na mkurugenzi au mimi na tuseme tajiri yako kwa mfano. Wewe na tajiri yako, nani mwenye akili? Unagundua wewe una akili. So wewe ni kama una akili sana, yeye ni kama guruguji tu, lakini nani anayemlipa mwenzake mshahara? Huyu unamwona guruguji ndiye anayekulipa wewe ambaye uko smart na shule yako. Unajiuliza kwa nini? Kwa sababu yeye kile alichonacho kinaonekana. Na ndio maana unaona watu wanakimbilia sana. Unafikiri kwa nini watu wanataka kusafisha nyota? Siri waonekane. Mimi apostle kuna kitu kimenifunika, na ni kweli huwa nikiziangaliaga nyuso za watu naonaga watu wengi kweli wamefunikwa. Amefunikwa kabisa kichawi kabisa. I tell you a little deal. Watu kweli wamefunikwa kabisa. Kuna mtu uko hapo unaweza haya maisha yanayoishi kabisa sio ya kwangu. Haya ya kwako ya wapi? Okay, nao mimi nikwambie hayo maisha unayoishi ni ya kwako isipokuwa hayaonekani. Sijui mnanisikia ninachokisema? Huduma ni hiyo hiyo, ni nzuri kabisa. Eti hapa hapafikiki. Nani anayekwambia? Hakuna sehemu ambayo haifikiki ikionekana. Watu walikuwa wanaenda mpaka kule kwa babu ya Loliondo, mpaka serikali kajenga barabara, si ndivyo? Si walijenga barabara? Hakukuwa na njia, watu wanashuka kwenye magari wanatembea kwenye bodaboda. Baadaye kutokana na uhitaji mkubwa barabara inatengenezwa. Hivi nini kinachofuata kingine kati ya maono na barabara? Barabara inafuata maono, sio maono yanafuata barabara. Ukifahamu hiyo kanuni, utavifanya vitu vyako viwe visible.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna watu ambao wanakipenda ulicho nacho lakini hawajakiona. Na hawajui kama unaweza. Kuna wengine tu hapa mnajua kusuka lakini hujafanya branding ya kusuka kwako. Ni nini? Vitu vingi ambavyo tumenunua hapa ni kwa sababu ya branding. Yaani mtu amebrand alafu sisi tumeona, hiki mbona sisi tunakihitaji? And then we buy it. Kwa hiyo na vitu vizuri lakini hivyo vitu vizuri havionekani kwa sababu havionekani vinakosa thamani. Kwa sababu kitu chochote kile kama hakionekani, nimekuambia moja kati ya vitu muhimu kwenye maono cha kwanza ni kuonekana. Si mnanisikia ninachowaambia? Watu wa Mungu, kanisa kama halionekani, utabaki wewe na nani? Nitabaki mimi na mama apostle hapa. Tutakuwa tu sisi wawili hapa. Kwa nini? Kwa sababu kanisa halionekani. Yaani wewe mpaka umeingia hapa ni kwa sababu ili kanisa umeliona. Usingeliona. Ndio sawa na maono yako pia yasipoonekana, no one will come close to you. Vitu ulivyo navyo ni vizuri, lakini the question to ask, does people see them? Does the country see them? Although your vision that you carry is so much big. So kama umebeba maono makubwa na hayaonekani, ni sawa na hauna maono. Narudia tena. If you carry big vision,
Beba maono makubwa.
If you carry big vision, and very big visions, and you see for sure that I am that big person,
Kama umebeba maono makubwa, maono makubwa, na unaona kabisa mimi ndo huyo mtu, lakini
but no one see them, It is equal to nothing.
hakuna anayeaona. Ni sawa sawa na hakuna kitu.
Nothing.
Hakuna kitu.
Because no one see them.
Kwa sababu hakuna anayeona.
So because hakuna maono ya mtu peke yake. Kwa mfano, Yethro bwana alikuwa ni mkwe wa Musa, eh? Alikuwa ni mkwe wa Musa, si ndivyo? Now Yethro akamwambia Musa, hivi unavyofanya haya maono ni makubwa. Hii kazi ulionayo ni nini? Ni kubwa. Kuwatoa wana wa Israeli kuwapeleka Misri. Hiyo kazi ni nini?
Ni kubwa.
Ukiifanya peke yako utakufa. Kwa hiyo hakuna maono ya mtu peke yake. Yaani mimi niwe nafundisha, it is possible mimi nikawa nafundisha huku napiga kinanda, si ndivyo? Huku nachukua kinanda na huku na shoot video. Ni sawa, inawezekana? Na huku ndo mimi mwenyewe ambaye ninawasha. Mimi mwenyewe ndo na set ubao, si ndivyo? Mimi mwenyewe ndo nasafisha ofisini. Mimi mwenyewe ndo nasafisha. It is impossible. Hakuna maono ya mtu mmoja, lakini maono yasipoonekana yanakuwa ni ya kwako peke yako. So you die quickly. Na watu ambao wanakufa mapema sio watu wanaotembea kwenye maono yao, ni watu ambao hawatembei kwenye maono. Okay, nimesema ninaposema maono usichukulie uchungaji, chukulia maisha yako ya kawaida kabisa. Yaani what do you think? Wewe unawaza nini? Wewe una nini? Hicho kitu lazima uhakikishe kinaonekana. Kama mnanielewa sema amen.
Amen.
Kama mnanielewa sema amen.
Amen.
Hakikisha hicho kitu kinaonekana. So nimesema kwenye maono kuna mambo makubwa karibia kama mawili hivi. Nimesema la kwanza ni kuonekana. Niongeze la pili au niache?
Ongeza.
Niongeze niache?
Ongeza.
La pili ni uwezo. Unajua unaweza ukaonesha kitu kwa kufeki, lakini watu watakapo attach na wewe ndio watagundua are you a real as we see. Mwahi kuona kwa mfano, nani umewahi kuagiza kwa mfano hii, kwa mfano wafanyabiashara wengi wanajua. Unaangalia nguo kwa mfano kwenye mitandao, unaiona ni nzuri, lakini kifika au ni kitu umeagiza kikuku, mpata kikuku, kitu kimenyoka kabisa kikufikia, au sijui nini, platforms mbalimbali wanakuonyesha kitu kizuri sana, lakini kifika unasema aisee, nimekula hasara. So watu wakiona maono yako yakionekana, kwa mfano labda umejibrand, mimi najua kusuka, unaweza ukapiga hata kichwa tu cha mtu, kapiga kichwa au kachukua hata video ya mtu ukailipia matangazo, hata akaona anajua kusuka huyu, huu mtindo mimi ndo naotaka. So nini kinatokea? Wanaitana, jamani twendeni tukasuke, kuna msusi mwingine anasuka kwa bei nzuri. Wanakuja kwako, wanagundua hauna huo uwezo. Ndio maana Biblia inasema Yesu akauona mtini ambao umechanua. Moja nitafutie hilo andiko. Akaona mtini ambao umefanya nini? Umeuchanua. Umechanua vizuri sana. Akausogelea ili achume tini kwenye ule mtini. Biblia inasema Yesu hakukuta nini? Tini. Na kwa sababu alikuwa na njaa akaulaani ule mtini. Sasa hii ndio hatari. Watu ukionesha ulicho nacho, ukaonesha uwezo, tafadhali naomba nipe hilo andiko. Akaulaani mtini. Yesu alipoona ule mtini akasogelea.
Akaangalia ili aone kwamba kile alichokiona kwenye ule mtini ndicho kilichomo. Biblia inasema alipokaribia ule mtini akaona, akagundua kilichopo kwenye ule mtini sicho alichokitarajia, akaulaani mtini. Sasa hapa tunazungumzia ability over promotion, ability over
Promotion.
promotions, over visibility. Kweli watu wamekuona, lakini je, kila walichokuona nacho unacho? Kwa sababu unaweza ukapiga ukaandika tu life is so sweet, alafu ukafanya hivi, alafu nyuma yako kuna V8, si ndivyo? Watu wana yeye, huyu mtu ana uwezo. Sasa wanakuja kwako na shida za milioni 10. Si wamekuona uko na magari makali, wewe unajipost tu kwenye magari makali, wanakuja watakuta na huo uwezo wanaokuona nao kwenye hiyo visibility ambayo umeifanya. Kitabu gani?
Marko 11, Marko 11 mstari wa 13.
Ka. Don't send, just sit there. Haya, kwa utulivu kabisa.
Biblia inasema akaona kwa mbali mtini wenye majani,
Unasikia, akaona kwa mbali mtini wenye majani,
akaenda ili labda aone kitu juu yake.
akaenda ili labda aone kitu juu ya huo mtini.
Na alipofikiria hakuona kitu ila majani,
Alipofikiria, alipofika kwenye ule mti hakuona kitu ila majani,
maana si wakati wa tini.
maana sio wakati wa tini.
Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako.
Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako.
Wanafunzi wake wakasikia.
Wanafunzi wake akasikia. Ishia hapo. Baadaye utaona wakati walipoenda walikokuwa naenda, wakati wanarudi, Biblia inasema wanafunzi wake akaona ule mtini umefanya nini? Umenyauka. Na watu wanapokuona wanajua una uwezo, kwa sababu tayari umeshaonesha uwezo kwamba mimi naweza kufanya hiki, njoni njoni njoni. Watu wanakuja. Watu wanakuja na matatizo. Watu wa Mungu, dunia ina matatizo nyinyi. Haleluya. Ninyi hamuelewi kwa sababu hamjao wachungaji. Mimi Alhamisi nakutana na watu kesho. Hata nyie mnaonitazama kwenye mitandao, Alhamisi hii nakutana na mtu mmoja mmoja. So mahali popote pale unaponisikia una shida ya kukutana mimi, njoo hapa kesho kuanzia saa 3 asubuhi. Now when people they come, ukitangaza kwamba nahitaji kuonana na watu, watu wanakuja na shida. Mimi nawaambia watu wanakuja na shida. Mtu anakuambia mchungaji, mimi unayeniona hapa ni mvuta bangi, nataka kuacha bangi, naachaje? Ni Yesu tu kumwambia Yesu anaokoa, anakuambia nimepita sehemu nyingi ili niache bangi, sijaacha nini? Sijaacha bangi. Unasema mchungaji hilo dogo. Haya, mtu anakuambia haya sawa. Mchungaji, unaniona mimi hapa nilipo, niko na 1 2 3. Kila anachokueleza unaona tu unaona waka wa wa wa. Asije akakwambia mtu wachungaji hawaogopi. Wanaogopaga ila hawezi kuonyesha kwamba wameogopa. Kwa sababu kuna vitu vinatisha. Hebu sema kuna vitu vinatisha.
Kuna vitu vinatisha.
I will tell you. Mtu anakuambia anakuja na kuonyesha mahali alipooza. Anakuambia nilivyo nimemwombea fulani kapona. Nimeambia we, listen, kuna mtu mmoja hivi nilimwombea yeye akapona, akamwambia rafiki yake mwenye issue nzito inayomzidi yeye. Ni nzito. Anasema rafiki yangu amepona, kwa yule rafiki yangu alivyopona naamini na mimi ukiniombea nitapona. Na akasema, hey, kweli nianzie wapi kuomba? Lakini kwa kuwa tumepewa imani, Biblia inasema kwa imani tu tunazima mishare. Haleluya.
Amen.
Ndio tunaomba watu wanafunguliwa. Lakini nataka nikuhakikishie, ukishasema mimi naweza hiki, watu watakuletea matatizo. Sasa inabidi uwe na uwezo wa kutatua matatizo kulingana na uwezo ambao umefanyaje, ambao umeuonesha. Life, you can fake promotion but you cannot fake the reality. You can fake the visibility but you cannot fake capacity that you have. Na ndio maana wakati unawaza kwenda kwenye hayo maono au kwenda kwenye hicho kitu unachokitaka, lazima ufocus pia kujenga uwezo.
Yeah.
Kwa mfano, nani hapa ambaye anapenda kumiliki gari nzuri? Kwa moyo tu kabisa. Nani anapenda kumiliki gari nzuri? Okay. Ni nani ambaye kwa mfano ukiona V8 kama sasa hivi LC 300 unaipenda hizi V8 za sasa hivi hizi? Nani unazipenda? Thank you. Sasa swali ambalo tutakuuliza, kupenda kila mmoja anapenda, lakini je, tukupe V8 sasa hivi unaweza kuimanage? Mafuta yake peke yake ya kuanzia asubuhi, yaani unatoka unasema okay, naenda kazini, unatumia 50,000 au 100,000. Full tank yake labda ni lita 100. Ndio full tank.
Unaweza, that is a question. Unaweza kuimanage? Kutaka ni kweli unataka, lakini unaweza? Ukiona nyumba za magorofa, mimi nitamiliki tu ya kwangu, lakini unao uwezo, unajijengea. Mwingine anakuambia uwezo ni pesa, sio pesa, ni zaidi ya pesa. Management skill is more than money. Nilikuwa namfundisha mtu leo, nikaa nasema kati ya jibu, ngoja niwaulizeni nyinyi swali. Wewe mtu ambaye nimezungumza na wewe usijibu. Kati ya jibu na jawabu, kipi ni kikubwa?
Jawabu.
Haya, kama nasema jibu ni kubwa kuliko jawabu. Jibu na jawabu. Kama nasema jibu ni kubwa kuliko jawabu, hamna hata moja. Kama nasema jawabu ni kubwa kuliko jibu, nyosha mkono. Nyosha mkono. Asante. Nyosha mkono, nyosha kwa ujasiri. Mbona unasita kunyosha? Unafikiri wote ndio mtakuwa mmekosa? Haya, sawa. Okay, na habari njema juu yako, wote mmekosa mlionyosha. Kati ya jibu na jawabu, jibu ni kubwa kuliko jawabu. Okay. Tuseme fedha ni jawabu la mambo. Sawa sawa, eh? Haleluya. Okay. Fedha ni jawabu. Fedha inaweza kununua uhai. Si jawabu ni juu, ni kubwa kuliko jibu. Haya. Jawabu, pesa ina uwezo wa kununua muda. Biblia inasema ni nani ambaye kwa wingi wa mali yake ana uwezo wa kujiongezea nini? Wingi wa siku. Unaweza ukanunua miaka 100 ijayo kwa pesa ulizonazo? Mbona hamtaki kuitikia sasa?
Hapana.
Kwa unagundua kuna tofauti kati ya jibu na jawabu. Mungu ni jibu la mambo yote. Halafu fedha ni jawabu la mambo yote. Nani amenielewa ninachokisema?
Amen.
God, sijajua sasa Kiingereza chake kinakaaje, lakini Mungu ni jibu. Aliwahi imba yule nani mnishe? Yesu ni mambo yote katika yote.
Ukimpata yeye umepata vyote.
Ukimpata yeye umepata vyote. Acha kusumbukia ya ulimwengu.
Acha kusumbukia ya ulimwengu, tafuta Bwana Yesu upate vyote.
Ulivyoinamisha sasa na shingo yako ndio kweli kabisa hivyo, endelea. Acha kusumbukia ya ulimwengu.
Kia ya ulimwengu.
Yaani kwa kweli huo mnajiimbia wewe. So you see. Now uwezo, hebu sema uwezo.
Uwezi.
So uwezo ni ile capacity sasa. Namna ambavyo una uwezo wa kuhimili mikiki mikiki. Mimi nataka huduma yangu iwe kubwa. Una uwezo wa kuhimili huduma kubwa. Mimi nataka mume wangu, mimi nitaolewa na mchungaji. Unaweza kumudu mchungaji kweli? Wachungaji wana mambo mengi. Nyie hamjui tu. Ni kazi kuwa mchungaji. Kwanza ukiwa mama mchungaji hupaswi kuwa na wivu. Haleluya. Eti kwa mfano ukiwa mama mchungaji hupaswi kuwa na wivu. Au kwa mfano ukawa ni baba mchungaji, yani mwanaume sio mchungaji afu mke ni mchungaji. Sinahitaji pia asiwe na wivu ule wa kihisia sana uliopitiliza. Kwa sababu hawezi, kwa sababu hata tu utaanza kuwa na mashaka hadi anavyoombea na watu. Yule dada umemwombeaje? Ni kama ulimgusa tumbo. Mbona wivu utakaa hapa. Hicho kitu unachokitaka unaweza huo mtambo unaweza wa kumanage. Kwa visibility ni nzuri, ni vizuri kufanya promotion, lakini fanya promotion kutokana na nini? Na uwezo wako, ili watu wakija kwako wasije wakakosa wanachokitaka wakakulaani. Tunasikia yule mtu mbuzi tu. Tujue mtu wa maana hamna kitu. Anavyoongea mitandaoni mtu wa maana kweli, ukikutana naye ovyo kabisa. Ni wadada wangapi ambao ukiangalia picha kwa kupost unasema mashallah, sijui ndo nini mashallah. Lakini akianza kubwatuka, unasema hey. Ndio maana Biblia inasema kila mtu akinyamaza na hekima. Lakini upumbavu wa mtu unajulikana anapoanza kufanya nini? Kuongea. Kwani hapa tulivyokaa hapo na kuna mpumbavu hata mmoja? Wote tuna hekima. Tuanze kupeana microphone. Huyu aanze kuongea point, huyu aanze kuongea point, unagundua hey, baba nilikuwa nawaza. Na ndio maana ni muhimu sana, kwa mfano kama kijana hajaoa atulie kanisani. Hata hivi pengine tunapomaliza ibada, tafadhali changia hoja, unasikia. Kwa unaangalia uzuri, unaangalia na hoja. Kwa nini? Kwa sababu kuonekana ni matangazo, lakini uwezo unaonekana kwa matendo.
Ndio maana Biblia ikasema imani bila matendo imefanyaje? Imekufa. So lazima ubuild capacity, ujue kutokana na maono yako inapaswa uwe na uwezo gani, uwe na kitu gani. Lakini haya mambo mawili yanategemeana. Ninaomba just relax sir, relax. Haya mambo mawili yanategemeana. So you build capacity but also you promote. Kwa sababu ukijenga uwezo na umebakia na misuli yako haina maana. Ni kama wanajeshi ambao wanapewa mafunzo kila siku alafu waendi vitani, haina maana. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kama naelewa sema amen.
Amen.
Kama naelewa sema amen.
Amen.
So kumbuka tulikuwa tunazungumzia mbinu, si ndivyo? Mbinu, hebu sema mbinu.
Mbinu.
Sema tena.
Mbinu.
Sema tena.
Mbinu.
Yes, so lazima uwe na mbinu za kutimiza ulichokibeba. Kama huna mbinu za kutimiza ulichokibeba ni hatari na haikufaidi kitu. Mbinu za ulichokibeba. Una mbinu ipi? So hakikisha unapata mbinu nzuri ya kutimiza ulicho nacho. Jambo la ngapi tunaenda?
La tatu.
La ngapi? La tatu, eh? Mwisho wa mambo yote ni nini? The end. What is the end? Lazima ujue mwanzo, mwisho wa mambo. Watu wengi hawapendi kutafakari hili swali. Yaani kwa mfano hizi vurugu zote ulizo nazo umepanga utakufia wapi? Utakufia ukiwa nani? Utakufia ukiwa kufia ndo nini? Hivyo hivyo. Utakufia ukiwa umeachieve nini? Daudi anasema sitakufa bali nitaishi, ndivyo? Ili niatimize nini? Niasimulie matendo makuu ya Bwana. Sasa yule ni Daudi, wewe kwa nini usife leo? What is the reason for you to live today? Yaani ni kwa sababu gani kama mwenye basi ulilopanda anataka kutoa kafara damu yako isife? Sumai kusikia kwa mfano kuna mtu basi limeanguka, si ndivyo? Lote limeanguka lakini amepona yeye peke yake. Watu wamepasuka pasuka, amevunjika vunjika, lakini yeye amepona. Yeye amepona. Lazima ujiulize mwisho wa mambo yote ni nini? Kitabu cha Isaya sura ya 46 mstari wa 10. Tuko sawa watu wa Mungu? Tuko sawa sawa?
Amen.
Isaya 40 ngapi nimesema?
46 mstari wa 10.
Biblia inasema nitangazaye nini? 1 2 go. Mwisho kabla ya tangu mwanzo. Yasiyotendeka bado, si ndivyo? Nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Turudie tena. Nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote.
Bado nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote.
So sifa moja ya Mungu ni pamoja na kuwa na uwezo wa kuyasema yatakayotokea. What will happen. One of the ability of God, capacity of God is to have ability to see the end, because he is Alpha and Omega. Yeye ni Alpha na Omega. Yeye ni mwanzo na mwisho.
Na mwisho.
Ni character yake. Na ndio maana mtu huwezi kusema niko na vision na hauna Mungu, kwa sababu anayekusaidia kufikisha vision yako ni nani? Ni Mungu. Either if you don't have, then have Satan. Shetani akusaidie. Shetani anawasaidia watu pia. Ni uongo kama tukiwaambia kwamba anayewafanya watu wakafanikiwa kwa mfano hapa duniani ni shetani, ni Mungu peke yake. Watu wengi wamechallenge niliposema Jumapili, dhambi inamfanya mtu kuwa maskini. Yes, hakuna dhambi ambayo imfanya mtu kuwa maskini. Kila dhambi unayoiona wewe inamfanya mtu kwa nini? Maskini. Now, ili dhambi sikufanye wewe kuwa maskini, kufanya kuwa tajiri, lazima uwe na mkataba na anayewafanya watu wafanye nini? Watende dhambi. Kwa sababu dhambi ni adhabu. Inasema kwa maana mshahara wa dhambi ni nini?
Mauti.
Yes, it is a punishment. Na anayesimamia kipengele cha mauti ni nani? Ni shetani.
So ili mauti ya shetani isikuletee madhara makubwa kwa wakati anaotaka yeye, inabidi ufanyaje?
Mtumikie.
Uwe na mkataba naye wa kumtumikia. Ndio maana kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 4, Biblia inasema shetani akamwambia, nafikiri mstari wa 6, wa 7 na wa 8, Biblia inasema shetani akamwambia, ukianguka na kunisujudia nitakupa fahali na milki zote. So shetani kuna watu anawapa mahali na fahali na milki. Nafikiri umewasikia kabisa, kuna mtu ana declare anasema. Yaani mtu ana declare kabisa anasema, ana declare kabisa anasema. Anasema mimi simtumikii Mungu. Yuko mwanasiasa mmoja amesema yeye anaabudu mizimu. Mmemsikia? Alikuwa na yupo kwenye kipindi cha televisheni. Amesema yeye anaamini nini?
Anaamini mizimu.
Anaamini mizimu, yani mizimu ya baba yake ndio inayomsaidia, na ni kiongozi mkubwa kabisa wa chama cha siasa. Nafikiri sijui ni chama gani.
Yupo CCM.
Hapana, sio huko. Huko alikuwaga tu mzee anaitwa
Kingunge.
Kingunge Ngombale Mwinu. Na alikufa kifo kibaya, si tunafahamu? Hakuna mtu ambaye anamkataga Mungu na akakataa kuokoka alafu akaisha vizuri. Wao wengi wanaharibikiwa. Just watch. Yupo hata kijana mmoja amefungua imani ya mashetani, anakaribisha vijana wengi kweli, anaonyesha mali alizonazo na watu wanaenda. Yuko naye na kundi kama kanisa kabisa, kubwa kabisa. Wanakunalika kwa muda nao, alafu wanaposti na nguo zao wanazovaa. Alafu wanaonyesha kwamba sisi tunaabudu mizimu, miungu ya baba yetu. Then they do that. Na wewe unamfahamu sijui ni nani? Mimi sijamfahamu vizuri. Ila nimeonaona. Na ana hela na mali. Nao mtu anakuambia mbona hao wanatenda dhambi lakini sio nini? Sio maskini, kwa sababu wana mkataba na anayofanya watu wakatenda nini?
Dhambi.
But in fact, ukianza kumess up tu lazima maisha yako yaanze kuharibika. Lakini wote wanaomtumikia shetani, wote unaowajua wewe, mwisho wao ni mbaya. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 26, ndiposa kwa matunda yao mtawajua. Hapo ndio tutajua wanavyovizaa, wanavyoviacha. Watu wa Mungu, nataka nikuhakikishie, hakuna kitu ambacho kinasema ukweli kama mazao. Hebu sema mazao.
Mazao.
Mahali ambapo pana matikiti huwezi kuvuna malimao. Yaani kitapatikana kilichoko ndani. Yaani mtu anaweza kaficha, mimi hapa naweza kuficha tabia kwa nje, lakini tabia za ndani kuna siku zitaonekana tu. No one can hide forever. I say. Kwanza mimi sitakagi siri na watu siku hizi. Mimi ukiona nimekwambia kitu jua sio siri. Haleluya. Hata nikwambia usimwambie mtu sio siri. Mimi mtu yeyote sifanyi naye yeyote duniani, mimi sifanyi naye siri kwa sababu nimegundua duniani hamna nini? Yaani hamna siri. Unajipiga picha. Mimi nawashangaa watu hata wanasubutu wanajipiga hata picha za uchi wanawatumia waume zao. Hizi simu watu wana haki. Siku wanazirikisha hizo picha, ulikuwa unamtumia ni mume wako au ni mke wako. Wanazirikisha hizo picha na kwambia wanaichukua ile picha, sasa hizi mnajua kuna hii AI inaitwa. Wanaichukua hiyo picha, wanaiunganisha na mwanaume mwingine kitandani. Wanakwambia picha za fulani za vuja. Picha ni yako na mume wako naye unasema sisi ni wenyewe ndo sisi, zinavuja zote. Wanabadilisha kale kasura ka mwanamke wanakabadilisha, wanaweka kasura ka mwingine. Teknolojia iko mbali mno. Simeona watu kwa mfano, nyewe mmeona vile viclip wanamchukua labda kiongozi fulani, wanaongea alafu nashangaa, kaa wanapiga. Umeona tule? Sasa situle kwa mfano, wewe fikiria miaka 5 iliyopita. Kingepita kwenye TBC pale, ungeamini ni kweli sio kweli? Miaka 5 iliyopita. Ni kweli kwa sababu kuna watu wametengenezewa hizo video tuliamini ni kweli. Kwa figisu kabisa. Mtu anatengenezewa tukio kabisa, unaona huyu ni yeye huyu, yani ana hawezi kukataa. Lakini saa hizi kwa teknolojia tunahoji. Unachunguza sana. Ukiona video ya mtu imeliki, usikimbilie kusema ni kweli. Kama unanielewa sema amen.
Amen.
Kama unanielewa sema amen. Kwa nini? Kwa sababu teknolojia imebadilika. Now Mungu anautangua mwisho kabla ya nini? Ya mwanzo.
Mwanzo.
Lazima ujue hicho kitu unachokifanya mwisho wake ni nini. Utafika nacho mpaka wapi? Kwani nafikiri kwa nini viongozi wanang'ang'aniaga madaraka? Kwa sababu hajui atakapoishia ni wapi. Kwa hiyo ikifika mahali ambapo inapaswa achie nafasi, yani ni kama umesikia kwa mfano mtu anakuambia wewe achia nafasi bwana, tumekuchoka hatukupendi. Umesikia?
Lakini mtu hawezi kuachia. Kwa nini hawezi kuachia? Kwa sababu watu wa Mungu, let's say the truth. Kwa mfano, kama wewe umeshafika mahali alafu ni mwisho umefika kabisa, hupaswi kuendelea, na unajua hupaswi kuendelea, unalazimishaje? In fact mtu anakuwa hajui kwamba huu ndio mwisho, nitakiwa kwenye hili jambo niishie hapa, kwa anakuwa analazimisha kuendelea. Sasa ndio Biblia inasema mwenye kiburi huendelea mbele hata akiona mabaya, alafu mwisho wa siku anafanyaje? Anaanguka. Lakini mwenye hekima anaona, alafu anafanya nini? Anavuta mguu mmoja anarudi nyuma. Lakini mpumbavu anaona lile ni shimo, alafu anaendelea kwenda, na anaona hili ni shimo, ni hatari. Haupaswi kuona shimo kwenye hatima yako na ukaendelea mbele. Ukiona shimo na hatari mbele, unanyamaza kimya kwanza, unapiga mahesabu. Kama unanielewa sema amen.
Amen.
Kama unanielewa sema amen.
Amen.
Lazima uwe na mahesabu. Mahesabu ni ya muhimu sana kuliendea jambo. Usiende tu bila hesabu. Na ufahamu ya kwamba unaenda mpaka wapi. Unaenda mpaka wapi? Piki yako hapa duniani ni ipi? Hilo jambo unalolifanya ni mpaka wapi? Lazima ujue. Na ndio maana, na pia hii itakusaidia sana. Kwa mfano, labda mambo yamekuwa magumu, unataka kuacha jambo. Lazima ujiulize, nikiacha hili jambo ninalifanya lipi? Na hilo nitakalolifanya nitalifanya mpaka wapi? Watu wa Mungu, hii ni total class. Sijui kama inakusaidia.
Amen.
Hii darasa linakusaidia kitu?
Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Nani mfuta mbao? Wewe futa ubao. Kaa mbele. Haya. Ukifahamu nitazame. Nitazame mimi. Ukifahamu unachokifanya piki yake ni wapi, itakapofika muda wa kubadilisha utabadilisha na hautakuwa na stress. Mnanisikia ninachowaambia?
Amen.
Na kila kitu kina piki yake. Hakuna mtu ambaye yuko juu tu hata shuka chini, hayupo hata mmoja. Na ndio maana unavyozidi kunyanyuka inabidi pia unakumbuka ulikotoka. Kwa sababu dunia inafanya nini? Inazunguka. Hauwezi kuendelea kuwa pale pale mpaka sekunde. Dunia inazunguka, kuna mahali utaenda utazunguka, utaenda utazunguka. Nao watu ambao wameitwa na Mungu na wanajua nafasi zao, akifika mahali ambapo kuna mtu ameshika microphone vibaya. Yes. Akifika mahali ambapo anajua nao hapa ndio piki yangu mimi, anajua namna ya kutengeneza na Mungu ili amalize vizuri, ili asirudi nyuma, kwa sababu kwenye kanuni ya ufalme wa Mungu hupaswi kurudi nyuma, unapaswa kwenda mbele, kwenda mbele mpaka mwisho, mpaka ufike kwenye ile piki yako, basi unaondoka duniani. Waangalie watu ambao walikuwa wanamtumikia Mungu, kwa mfano akaondoka duniani, wanaondoka vizuri kabisa. Kwa mfano mimi ni baba yangu Mzee Sichembe, siku namuona ni kama amelala, na niliwapa ushuhuda wake namna ambavyo baba alienda. Yani I say, yani alikula, alihubiri injili, aliombea watu, akashuhudia watu wakaokoka. Usiku akalala saa 9 hivi anajisikia sijui nini kidogo hivyo vizuri kabisa. Lakini kutana na wapagani, mtu fulani ambaye kilikuwa ni kichawi. Lakini wenye haki wa Mungu akilala unajua kabisa wamelala. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Ni vizuri sana kutafakari mwisho wa mambo. Lazima ujue utaishia mpaka wapi. Kilele cha hayo yote unayoyafanya ni mpaka wapi. Kilele ni cha muhimu sana. Pick a point. Hebu sema pick a point. Sema tena. Sema tena. Hebu sema pick a point. Hii ni ile point ya mwisho ya biashara. Kwa mfano, kuna kazi ambayo inaweza ikawa inakulipa vizuri sana leo, lakini haitakulipa nyakati zote. Lazima ujue itaishia wapi. Umeona kwa mfano mtu anakuambia, hii kitu nilikuwa nafanya bwana, nilikuwa inaniingiziaga zamani, nilikuwa inaniingiziaga, hakujuaga majira ya kukiacha. Kuna bidhaa kwa mfano, unaweza ukauza ukapata faida, ukapata faida, ukapata faida. Alafu ikifika mahali wakati watu wanaagiza, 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 yani unaona imebamba. Nitakuwa unasikia sauti ya Mungu, unasikia anakuambia wewe usiagize. Unashangaa wote wamejaza mjini, bei inafanya nini? Inashuka. Watu wengi wanaferi hapo kwenye kujua mwisho wa kitu. Kwa nini? Kwa sababu kumbuka nimekwambia watu wa mtandaoni mpo kweli? Hivi network ya watu wa mtandaoni sijui kama mnatusikia watu wa Mungu. Sijajua. Mimi naona tu kwangu inakuwa inazunguka tu. Kwa mfano, kumbuka nilisema kuna small vision, si ndivyo?
Kwenye pitapita zako wakati unaendelea mbele unakutana na kitu ambacho nikifanya hiki kitanichukua hii point A, kitaenda kitanipeleka mpaka point ngapi? B. Lakini kumbuka kila mtu nitakaa afike A, B, C, D mpaka Z, si ndivyo? Kwa ukifika B, kumbuka nimekwambia maono sio tu yale unayoyataka kwenye maisha yako. Maono ni pamoja pia na vitu vingine vidogo vidogo ambavyo vinakuwa na vi-accomplish. Kwa mfano, nitoe mfano. Mimi niliwaza kwamba Mungu akija kinibariki kidogo tu, na mimi huwa nawafundisha washirika wangu kutendea wazazi wao mema. Lakini mimi nisemaga nikibarikiwa kidogo tu, lazima wazazi wangu wote watapanda ndege. Sawa sawa. Haya yalikuwa ni maono, kwa sababu mimi yani naonaga kama ni laana ya ukoo. Yani wazee mpaka wanazeeka wanakufa, yani hawajui ukipita huko angani kukoje, labda kama mama wako wa anga zamani. Lakini sasa babangu mimi hajaniambiaga, hajanipaga huo ushuhuda kwamba labda amewahi kupita huko angani akaona chini huku kukoje. Akasema no. Ilikuwa ni my visions. So siku baba amekuja kunitembelea, I just made him afanye flight yake ya kwanza. Na nilikuwa nashuhudia hapa na nawafundisha mpaka mwaka fulani nikatoa ofa kwamba mzazi wako akija mwaka huu tunamgharamia trip ya ndege. Sio watu wengine kama mnakumbuka hapa. We made that. Mzazi wako akija hapa tunahakikisha kwamba anarudi kwa nini? Kwa ndege. Sasa wengine wazazi wao ruguruguruni, akamwambia mimi ndege nitaanguka. Lazimisha tu eti masa lazimisha zimna. Hizo hela sasa mpale hela sasa utafanyaje? So my father flight. Baada ya baba naye mama naye akaja. Nikamwambia mama utembee kwa mguu unafanya nini? Una flight. That is the vision. Lakini it's what? It's not vision. Small vision, it takes you to another point. Kwa mfano baba yangu na hii nakupa sasa mfano. Baba yangu alipopanda ndege kwenye flight yake, mimi kuna baadhi ya deals kwa sababu niliamua safari za kimataifa mpaka baba anakuja, nilikuwa tayari nimeshasikia Mungu ananiita ndani yangu. Kwa hiyo nilikuwa nimeshaacha zile safari za kimataifa, mara niende Malawi, Zambia, South Africa, na nilikuwa tayari nimeshajua I don't do it again. And then ile that gapness. Lakini mzazi alipokuja nikafanya vile, safari za kimataifa zingine zikafunguka kwa sababu ya kile ambacho baba nilimtendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaelewa ninachokisema? Haya. Sasa ya mama sitaisema kwa sababu ya mama ni mambo binafsi kabisa. Mama alipokuja nani nikasema okay, let me do something. Mama naye akafurahi, akarudi, akafurahi, akaenda akasimulia marafiki zake. Sema aliyekuwa anaongea sana ni baba. Mke wangu amepanda ndege, mimi na mke wangu wote tumepanda ndege. Vile naongea nikashangaa baadhi ya vitu vyangu fulani fulani vinaenda vizuri. Nikajua hii baraka napo trace rohoni imetokea wapi? Nikagundua ni mama yangu alifurahi. Kwa hiyo yuko kule angani kule anaangalia dunia, watu wote wanakuwa mapimbi, wote wanakuwa wafupi hivi. Vinyumba magorofa yote yanakuwa yako chini. Kwa kweli watu wa Mungu ukiwa kule kwenye ndege, wale ambao hawajapanda ndege, nafikiri mwaka huu pia naweza nikatoa ofa ya mtu mmoja ya kupanda ndege. Yeah. Sijajua ni nani, lakini I think I will give one person a flight offer. Huwa natoaga offer ya flight. Ukiwa tu kule kwenye ndege, kuna mawazo tu fulani yanabadilika. Haleluya. Mawazo. Yaani mawazo tu naangalia vitu vyote viko chini, ukikaa pale una yani kabisa yani kuna a kind of thinking that change. So small vision na kuchukua hatua moja na kupeleka hatua nyingine. It just gives you. So unakuwa unatimiza maono. Wewe ndugu unanichanganya, achana nayo madu, unasumbua maono. Haya. So hii imekuchukua B, si ndivyo? Imefungua mlango fulani. Tena kuna kitu kingine ambacho kitatokea. Kumbuka maono makubwa, labda maono yako wewe. Okay, tutolee mfano. Labda kwa mfano kuna mtu huko hapa anasema mimi nataka kuwa bilionea. Nichukulie mfano kibiashara, si ndivyo? Unajua namna ya kuandika bilionea? Hii ndio inavyoandikwa hivi. Bilionea. Kuna hilo mbili. Bilionea. So chukulie kwamba wewe labda mimi nataka kuwa bilionea nchi hii. Hautaamka leo asubuhi umeshakuwa bilionea au miaka miwili umekuwa bilionea. Hamna bilionea wa miaka miwili. Haupo. So wakati unasema mimi ni bilionea au mimi nitakuwa bilionea, unashangaa labda kwenye mzunguko wako una shilingi 200,000. Una 200,000. Manake tunaposema muujiza umetokea ni wakati ambao Mungu anakufunulia kitu kufanya kinachokuchukua kutoka 200,000 na kuja kwa 1,000,000. 1 million. Kwa ulikuwa na shilingi 200,000 lakini kuna kitu kimefanyika. Hii 200,000 imegeuka kwa shilingi ngapi?
Mbona hamuitikii watu wa Mungu? Au mmejaa umaskini na nyinyi? Naombeni mniangalie. Mbona mniangalie? Haya. Imekuwa milioni. Na ndio maana kuna watu ambao wanajidharau, wanaona hawapigi step kwa sababu hawaoni zile hatua zao ndogo ndogo kuwa ni hatua za maana. Lakini ukweli ni kwamba hatua ndogo ndogo kwenye maisha ni za maana pamoja na changamoto. Mnanisikia ninachowaambia? Haya, unatoka kwenye milioni sasa una milioni. Kwa sababu moyo wa mwanadamu una kawaida ya kutaka kitu zaidi. Okay, saizi na milioni, na lazima akili yako iwe inawaza kwamba okay, sasa hivi nina hiki, sasa hivi nimefikia hapa. Okay, nakuaje? Unapata labda ni mzunguko fulani wa kitu fulani, maybe kinakuchukua kutoka kwenye milioni 1 kinakupeleka kwenye 2 million. Hata kama okay, now tofauti ya kimafanikio sasa ni kwamba kutoka kwenye 200,000 mpaka milioni 1 umetumia muda gani? Hiyo ndio itakayo, okay, hii ndio kitu kikubwa sana. Sasa kutoka hapa kuja hapa ndio kuna kitu kinaitwa speed and accelerations. Ni mwendo pamoja na nini? Na nguvu ya kusukuma. Kwa mfano, mtu akija hapa kanisani anasema mna muda gani? Tunamwambia, anasema mmewezaje? Kuna kitu kinaitwa accelerations. Alafu kuna kitu kinaitwa speed. Sasa kumbuka, speed yoyote unayoiona ni kali, inakula mafuta sana. Ukiwa unaendesha gari, nani hapa anaendesha gari? Ukiwa unaendesha gari kwa speed hii, mafuta yanakuwa yanatumika mengi. Kwa unawahi unakokwenda, lakini kwa gharama. Nani amenielewa? So safari yoyote unayotaka kuwahi lazima ni gharama. Hakuna kuwahi bila kulipa gharama. Yaani kwa kadri unavyotaka kuwahi zaidi, ndio gharama inakuwa kubwa. Mtu mmoja akaniambia, Apostle, yani wewe mara saa 8. Kwa mfano nikimaliza hapa nina kipindi cha usiku wa manane na nitafanya. Hiyo tunakiita ni kitu kinaitwa speed and acceleration. Ukisema speed and acceleration ni sana kusema speed and what? Power. Hii ni energy. Kwenye hicho kila kitu unachokitaka kitokee kwenye maisha yako lazima uwe na energy. Hebu sema energy. Hebu sema capacity. Sema tena watu wa Mungu, mnasema kama sijui nini. Hebu sema energy.
Energy.
Unahitaji energy ile ya ndani ya hicho kitu. Una passion kiasi gani ndani? And it's more than passion. Unajua energy ni zaidi ya passion. Ni ule uwezo. Yani sio kitu cha kurabdisha. Ni ule uwezo. Labda kuna mtu anakuambia, okay, tuchukulie ka maono kadogo kabisa, mimi nitanunua gari. Unajua unaweza kununua gari kwa pensheni, yani uzeeni kabisa. Lakini umenunua, nini kilichokufanya usinunue gari ukiwa na miaka 35 au miaka 40? Kuna kitu kinaitwa energy or power and speed. Kununua umenunua, lakini umenunua ukiwa na miaka mingapi? Na kumbuka vitu vyote kwenye maisha, maono madogo na maono makubwa, yote yanategemea kitu kinaitwa power and speed. Hata kuolewa ni power and speed. Sikasema mimi nitaenda kuchagua wanaume wa kunioa. Hamna, Mungu anakuletea watu sahihi kabisa wa kukuoa. Lakini wewe ukiwaangalia unaona hawafai. Maskini, hawana hela, hawana hiki. Pita kushoto, anapita kushoto. Mungu analeta mwanamke mzuri kabisa, unasema huyu hajasoma. Pita kushoto. Kumbe ndo alikuwa huyo huyo. Mungu alitaka ukomae na kijitu cha darasa la 4. Ndo size yako, unasema huyu mimi sitaki. Una delay. Kwa kidei hapo na delay miaka mingine mitatu, miaka mingine hivyo vyo kila eneo kwenye maisha inahitaji speed na nini? Na power. Kwa sababu speed inakufanya una move. Speed sio kuharakia mambo. Speed ni kwenda kwa mchakato lakini kwa kasi. Ndio maana kuna neema inaitwa neema ya speed. Hebu sema neema ya speed. Na mwanzilishi wa neema ya speed ni Yesu. Yesu alifanya kazi kwa miaka 3.5, lakini kazi yake ilienda kwa speed, nchi ilikuwa inatetemeka. Miaka mingapi? Miaka 3.5. Kuna mtu alikuwa anaitwa Yohana Mbatizaji, ndani ya miezi 6 alikuwa ameshatikisa nchi. Miezi 6, 6 months. Kwa mimi mtu akija inabia, ila mtumishi wa Mungu, Mungu amewabariki, na kwa kweli Mungu ametubariki, asante. Lakini moyoni mwangu najua Mungu amenibariki, lakini mimi speed yangu ni ndogo. Yaani kuna watu ambao Mungu anataka tufanye vitu vikubwa, lakini speed zetu sisi, ule uwezo wetu wa ndani wa kusukuma vitu vitokee, ndio ni nini? Ni mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Umeelewa watu wa Mungu? Watu wa Mungu umeelewa? Kwa hii maana yake tunazungumzia peak. Kwa Kutoka point A kuja point B inaweza ikachukua, kuna watu ambao kwa mfano, okay, nikupe mfano. Wana wa Israel walikaa jangwani miaka mingapi? Walikaa miaka mingapi? Wana wa Israeli jangwani walikaa miaka mingapi? Miaka mingapi? Mbona msemi miaka mingapi? Okay, naona mnasema kitajiri, sawa. Haya. Mungu alitaka wakae jangwani miaka muda gani? Nawauliza, wana wa Israeli walitaka wakae jangwani kwa muda gani? Okay. Okay, tuseme safari ya kutoka Misri mpaka wapi? Kanani. Ilikuwa ni safari ya muda gani? Okay, tuseme kwa sababu walikuwa ni wengi, ndio maana Mungu akasema siku ngapi? 40. Lakini safari ya siku 40 jangwani ikawa ni miaka mingapi? 40. Lakini kumbuka kutoka Misri kwenda Kanani, ile kutoka Misri kwenda Kanani sio destiny yao. Yaani hatima ipo Kanani. Yaani wakifika Kanani ndio wanapigania hatima yao. Sio kama eneo ninachokisema. Yaani kwenye hicho unachokitaka kule, ukifika kule unakotaka ndio kuna vita yenyewe. Hii yote ni ya kuongeza misuli. Watu wa Mungu, nataka niwaambieni, ukiwa juu chochote unachokifanya ni topic. Chochote unachokisema ni topic. Unaona, si hapa sisi tunajihubiria hapa. Maana kama Mungu ametuinua zaidi, kunakuwa na wambea ambao wanasikiliza. Yaani sasa sisi tunaongea, anarekodi anakata kipindi, clip kidogo tu. Nilikuwa namsikiliza mtumishi wa Mungu akanasema, akanatoa, mnamkumbuka yule mtu kwa mfano ambaye ali kwenye ile MV Bukoba, yule kijana aliokolewa na nini? Mkungu wa ndizi, si ndivyo? Alishikilia mkungu wa ndizi mpaka akapona kwa kushikilia mkungu wa ndizi. Sasa nikasikia mtumishi wa Mungu mmoja hivi akasema, fikiria yule mtu at that time mkungu wa ndizi ndio alikuwa ni Yesu wake, yani ndio ulikuwa ni msaada wake. Yani Yesu alitokea kupitia mkungu wa nini? Wa ndizi. Sasa ukikutana na mama wa mapapalazi sasa anakwambia Apostle Fadhili asema Yesu ni mkungu wa nini?
Ndizi.
Ameshanielewa eh. Sasa wewe ambaye uko hapa unasema hivi saa ngapi baba alisema Yesu ni mkungu wa nini? Unagundua mimi sikusema, ila nilisema Yesu alimtokea yule kijana kupitia mkungu wa nini? Wa ndizi. Fikiria mkungu wa ndizi unazama, si ndivyo? Lakini haukuzama. Yule ni Mungu. Hebu sema amina.
Amen.
Haya, nakata mtu anakwambia mchungaji Apostle Fadhili, dunia sasa imeharibika, wachungaji wameharibika. Huyu mchungaji anasema sasa hivi bahari ya Hindi kuna mkungu wa ndizi ndio unaopaswa kuabudiwa. Yaani hivyo hivyo tu. Hapa nakata pale pale. Alimtokea kwa mkungu wa ndizi kale wanakata sasa hivi kuna teknolojia mpaka anakata pale kaka. So wewe kuna wachungaji unawachukia, unaona ni mashetani kwa sababu ya vipande vya mtandaoni. Kama hawachukia hao, wait. Wait. Okay. Sisi tumesema tu kitu kidogo hapa. Clouds TV kwenye kipindi cha asubuhi. Wengine mtakuwa mmepita kwenye channel imeona, si ndivyo? Wamefanya mdahalo. Mchungaji mmoja wa dini huko, si wapi huko, anaitwa Kemweri sijui nani. Anasema eti naye gari lilitembea bila mafuta. Hawa watu sijui wanatuonaje. Wakaongeza na maneno ambayo mimi sikuyasema, watu wa Mungu. Tena akaiplay na clip, hiyo clip tumeiweka iko YouTube. Wakaiplay na clip ambayo mimi nimesema, lakini baada ya kusikiliza clip bado anajaza na uongo. Na usikafikiri wameplay yote. Wana play pale ambapo panaendana na kile wanachokitaka wao. Kwa kuna mtu ambaye anasema I say, alafu akasema huyu tu anadandia upepo. Basi wanatengeneza. Kwa mfano kama ndio kuna mshirika wetu ambaye yuko mbali, akiona kama vile labda ndiye alikuwa anasikiliza labda kipindi cha asubuhi cha Clouds, asikia mchungaji wangu ndo ameanza kuharibika jamani, ameanza kupotea na dunia na upepo wa ulimwengu. Na mtu anaweza kaacha imani kabisa, lakini mtu aliyekuwepo ibadani anatafakari, hivi saa ngapi baba alimaanisha namna hiyo? Mbona alikuwa anazungumza tu kwa maana tu, mbona hao wana present vibaya?
So mimi ninachojaribu kuonyesha ni kwamba hizo ni trailer. Vita yenyewe iko ukishafika mahali ambapo nasema hapa, kwa sababu vita ya kwanza ukishafika ambapo Mungu amekusudia, wanainuka watu wa kukuondoa. Wengine walisimama na wewe nakwambia huyu hawezi kukaa hapa, si ndio tunaostahili, si ndio tunajua. Hivyo wanafikiri kwa nini rais huwa anatupiwa mawe? Yaani kuna makosa mengine watu wa Mungu sio ya rais. Mimi nawaambia kuna, listen to me, kuna makosa mengine sio ya nani?
Yes.
Sio ya rais kabisa, completely. Do you know kwamba unajua kuna vitu vinapita, yani vinaandikwa kwa sahihi ya rais, yani ndio maana unaona pale anasaini nani? Huwa anasaini nani? Na aliyekwambia anasaini rais nani? Anasaini mkurugenzi wa mawasiliano wapi? Ya Ikulu. Ndo anayesaini, maana yake akisaini amesaini kwamba hiki ninachokitoa kwa umma ni nani amesema. Kwa saini tu inaweza kama imeprintiwa tu ile ya printed moja ya rais imewekwa hapo. Yeye anakuambia wakuu wa wilaya wanahitajika, kuna cabinet ambayo inashughulika na wakuu wa wilaya. Ndio maana shangaga rais anaenda mahali anasema hapa, anasema mkuu wa wilaya wa hapa anaitwa nani? Ha, wewe si ulimteua na ukamsaini na ukamwapisha, hamjui. Ndio maana kuna watu wakikwambia kesho wewe ni mkuu wa mkoa, usikatae. Subiria barua. Na kuna watu akija kuambia wewe jihuzuru. Sio vizuri sana kumsema marehemu, haleluya, maana ameshaenda zake. Tunakumbuka kwa mfano kuna mzee mmoja, unanichanganya mtumishi. Kuna mzee mmoja anakwambia ni mzee Malasela nafikiri. Alienda kwa Job Ndugai asubuhi. Sijui ilikuwa ni usiku asubuhi. Akamwambia ujihuzuru. Alafu akumwambia sababu ya kujiuzuru. Mheshimiwa Spika alijiuzuru au kujiuzuru? Na hakujua sababu. Wataalamu wanakuambia alikuja kuelezwa sababu baadaye. Wewe jiuzuru. Tena jiuzuru haraka. Anakuja anajiuzuru. Sasa unajiuliza kwa nini? Kuna watu ambao wana power, anajua season, anajua majira. So unapoenda mbele lazima ujue peak point ya kila eneo na ujue point ya kutoka hapa, kutoka point hii kwenda point hii ninachukua muda gani, ili kusudi usidelay kwenye eneo moja kwa wakati mrefu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si tuko sawa hapo watu wa Mungu?
Amen.
Yes. Kumbuka tunachokizungumzia ni point, si ndivyo? Ya kudelay kutoka hapa kuja hapa. Sehemu ya siku 40 unaweza kutumia miaka mingapi? Miaka 40. Usipoteze lengo tafadhali. Sasa kwa mfano fikiria mtu ambaye labda sasa hivi itakaa na milioni 20, afu yuko na 200,000, watu wa Mungu. Aje atoke kwenye hiyo 200,000 aje itafute mpaka milioni ngapi? 20. Yaani sasa hivi so unakuja unagundua kwamba neema ya speed ni ya muhimu sana kwenye maisha, kwa sababu tukijiangalia wengi hapa ni kama tuna watoto, lakini kiukweli tumechelewa. Tulipaswa kuwa na maisha zaidi ya hapa.
Amen.
Kama kuna mtu wa namna hiyo sema amina. Mimi hapa binafsi nilipaswa kuwa zaidi ya hapa.
Amen. Amen.
Yeah, kama ulipaswa kuwa zaidi ya hapa, lazima muombe Mungu kitu kinaitwa speed and power. Hebu sema speed, power.
Speed, power.
Hebu sema speed, power.
Speed, power.
Sema tena speed, power.
Speed, power.
Na hivi vitu ni mchakato na ni neema. Hivi vitu viwili ni mchakato na neema, lakini vitu muhimu sana unavihitaji. Oh. Jambo la ngapi tunaingia? La ngapi? La nne? Okay. Hili ni swali sasa unapaswa kujiuliza. Unamhitaji nani na unahitaji nini ili ufike kwenye maono yako? Mkwaju. Unamhitaji nani na unahitaji nini ili ufike kwenye maono yako? Oh, Yesu. Oh, oh, Yesu, Yesu. Oh, oh. Okay, right. I want you to pray that. That is my meaning. Hapa kuna vitu viwili, si ndivyo?
Nani alafu na nini. Alafu pia nimesema unaweka mkwaju, si ndivyo? Kwenye mkwaju ukimaliza hiyo sentensi ya kwanza, maono yanamhitaji nani na yanahitaji nini? Na ndio maana tukikagua hapa alichoandika wewe, alichoandika wewe na alichoandika wewe ni tofauti kabisa. Sababu wewe hujaandika, sio? Umeshaandika? Ah, sawa. Tukikagua alichoandika huyu na huyu ni tofauti kwa sababu kila mmoja anaelewa kutokana na alichokibeba ndani. Understanding differ according to the what a person carries. Kile unachokibeba kinaamua akili yako itaingiza nini au kupokea nini. Unahitaji nini? Unamhitaji nani? Au maono yako yanahitaji nini? Au yanamhitaji na yanamhitaji nani? Nimeangalia kwa mfano vision ya Yusufu ilikuwa inamhitaji nani? Moja, vision kama ya Yusufu ilikuwa inawahitaji wakina ndugu wabaya ambao watamuuza. Sio kama mnanielewa?
Amen.
Unaweza ukawa unakasirika majaribu fulani, lakini hao majaribu ndio yanakunoa ili ufike kule ambako unapaswa kufika. So Yusufu, maono ya Yusufu au hatima ya Yusufu ilikuwa inahitaji ndugu wabaya wasiompenda, wenye wivu, wanaomuonea wivu kwenye hatua zake. Huyo ni nani?
Yusuf.
Yusufu. Lakini pia Yusufu alikuwa anahitaji Potifa, si ndivyo? Potifa ambaye atamuuza, ataamini uongo. Unajua sisi sijui Potifa tumweke kwenye kundi gani? Tumweke moja kati ya watu wanaoamini uongo au wanaofanyaje? Aliyeshika hii microphone ameshika vibaya, ndio maana ina noise. Zima hiyo microphone, ni sawa kabisa. Vision ya Yusufu inamhitaji ndugu wabaya, inamhitaji Potifa, lakini pia inamhitaji mke wa Potifa, si ndivyo? Yeah. So wakati mwingine unaweza ukasingizia ukaona mimi wamenichafua, kumbe wanavyokuchafua ndio wanavyokupa speed. In fact kuna wengine Mungu hakutaka waanguke, lakini aliruhusu maanguko ili waondoke maeneo yao, ili waende hatua nyingine. Kuna watu wengine asingewakuta yale aliyowakuta kwenye maisha yenu, msingekuwa na darasa la mpaka leo. Nilikuwa naongea na nani? Yupo kijana mmoja kama amenijilia kana ananiambia, mtumishi wa Mungu, huduma wakati mwingine napita kwenye nyakati fulani, pia Mungu tu anakuwa anajaribu kuwafundisha ninyi kwamba msiwe mnatuamini sisi washirika. Nikashtuka. Haleluya. Kumbe naweza nikaa nalalamika hivi watu wakoje, kumbe Mungu ananifundisha mimi moyo wangu nisiwape watu. Sawa sawa. Haya. Pia Yusuf alikuwa anamhitaji nani? Anawahitaji wale wafungwa wa gerezani ambao atawatafsiria ndoto na watamsahau. So kumbe kwenye maisha yako pia unahitaji watu ambao watakusahau ili umkumbuke Mungu. Kuna watu wakikupenda sana na wakikujali sana utajisahau. So sometimes nitakiwa wakuache maisha yawe magumu, ujue kutafuta za kwako, ujue kupambana. Wakati mwingine mtu alikuwa anakusaidia afu mara ghafla anaacha kusaidia. So unaanza kumind, no, ni shule. Kwa mtu mwenye hatima kila kitu anachopitia ni shule. Na ndio maana hauwezi kukakaa na mimi ukakuta mimi namchukia mtu hata nifanyaje. Unafikiri kwa nini? Kwa sababu kwanza mimi sitamchukia mtu kwa sababu ya kitu kibaya alichonifanyia. Why? Kwa sababu mtu aliyenifanyia kitu kibaya leo anaweza kaa ni mtu, si wale watu wa kwa mfalme, si mmoja alipona lakini hakumtaja mfalme, hakumtaja Yusufu kwa mfalme, si ndivyo? Lakini mfalme alipopata maswaibu yule yule si akamkumbuka Yusufu. So kuna mtu ambaye leo ni mbaya lakini kesho ni nini? Ni mwema. Ukiwa na hii level ya maturity hautawachukia watu milele. Mtu atakutendea kosa. Kuna watu ambao wana vifungo kwenye maisha yao kwa sababu wameweka watu moyoni. Ukitaka ukae maisha marefu lazima ujue kuwasamehe watu na kuwaachilia. Ukiwakumbuka na makosa yao, wakumbuke kwa sababu ya ushuhuda, sio kwa sababu moyo unakuuma kwa uchungu. Mimi kuna mtu alinifanyaga mabaya, nishawaambiaga. Sasa hivi nazungumza tu kwa maana nzuri. Nikasema mimi nikija kuwa na hela nitakuja kununua bastola.
Nitakuja nimrudi. Hata kama sitamuua nitampiga hata mguu. Lakini Roho Mtakatifu akaniambia huje kufanikiwa Fadhili mpaka umevaa nini? Umesamehe. Alinifanya mabaya, ni mtu ambaye nilikuwa namwamini. Akanitenda, yani akanifanya mabaya. Sasa achana, sio nawaza mambo ya dunia, haleluya. Nazungumzia watu wa maana kabisa. Yaani ukizungumza hivi mtu anawaza, mchungaji namkumbuka girlfriend wake ya zamani, achana na mambo. Tabia za duniani hizo. Mimi nazungumza kabisa watu wa maana, watu wa heshima, watu ambao Mungu amewaamini, amewapa title, amewapa nafasi, amewaheshimu. Anakufanyia bonge la tukio mpaka unaanza hivi, kumbe na hao watu wa namna hii ambao wanaaminika katika jamii nao wana uwezo wa kufanya hivi. Ndio wana uwezo wa kufanya hivi. Kwa nini wana uwezo wa kufanya hivyo? Kwa sababu kila mtu anaweza katumika kama darasa kwenye maisha yako. Kama mnanielewa sema amen. Actually kila mtu ni darasa. Hebu sema kila mtu ninayekutana naye kwenye maisha yangu ni darasa. Hebu sema tena, kila mtu ninayekutana naye kwenye maisha yangu ni darasa. Hebu sema tena, kila mtu ninayekutana naye kwenye maisha yangu ni darasa. I assure you is a class. Everyone you meet is a class. Lakini pia Yusufu alikuwa anahitaji waganga ambao watashindwa kutafsiri ndoto ili yeye atafsiri. Ombea adui yako aishi siku nyingi ili unapofanikiwa ajione kwa macho.
Ajione
Wengine walikuwa hajasema, ona acha kabisa afe kabla hajaona baraka ambazo Mungu ameweka mbele yako.
ameweka mbele
Ombea adui yako aishi siku nyingi ila unapofanikiwa ajione kwa macho.
adui yako
Ona acha kabisa afe kabla hajaona baraka ambazo Mungu ameweka mbele yako.
kabisa ameweka mbele yako.
Na ndio maana Biblia inasema waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. So wako watesi ambao wanataka wawepo, watake kukujeruhi washindwe, alafu Mungu ajiinulie utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama naelewa sema amen. Wow. Haya, huyo ni Yusufu, si ndivyo? Daudi alikuwa anamhitaji nani? Nataka nikuonyeshe hapa kwamba ni tofauti. Ndio maana vita yako haitafanana na mtu mwingine. Kwa sababu naangalia kwa mfano vision ya Yusufu ilikuwa inaishia kwa nani? Waziri mkuu, si ndivyo? Ndio maana hakupigwa vita na nani? Na Sauli. Nani? Na nini Farao. Farao hakumpiga Yusufu vita kwa sababu baada alikuwa anaenda kwa msaidizi wa nani? Okay, sawa. Ndio maana kuna watu wanapigwa vita mpaka na wachungaji zao. Wengine hata mnanitazama hapa very hard, unasema kwa nini? Inawezekana labda ulichokibeba kinapishana na hiyo madhabahu. It's very dangerous. Haya. Lakini nyenyekea. Wote mnaonisikia, wengine ni watumishi mnanifuatilia, si kutoka mkoa gani? Nyenyekea. Sababu huwezi kushindana na aliye juu yako aliyepakwa mafuta. Daudi kwa mfano. Si tumeenda kwa Daudi. Daudi alikuwa anamhitaji nani ili afike kwenye vision zake? Nyie mmeanza mbali. Hapana. Wa kwanza kabisa ambao Daudi alikuwa anawahitaji, alikuwa anahitaji dubu na simba polini anusurike kifo. Hii kitu ni watu wanasahau. Alikuwa anahitaji kukutana na wanyama wakali. Afa sema aisee mimi nina nuksi. Wengine anakosokosa na magari barabarani, anasema aisee kuna mtu kaenda kuniloga mimi sio bure. Kumbe Mungu anataka upone pone kwenye hizo hatari. Afu kama mahali useme kwa kweli pamoja na mambo yote Mungu yuko upande wangu. Sio mnanisikia ninachokisema? Haleluya watu wa Mungu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Akili yangu lielewe neno la Bwana kwa jina la Yesu. So alikuwa polini. Polini kuna anakutana na dubu, anakutana na simba, anakutana na wanyama wakali na anawaua. Anawaokoa kondoo wa baba yake. Kumbe anavyookoa kondoo wa baba yake ndio Mungu anavyomwamini kuwa mchungaji wa nini? Wa taifa. Kuwa mlinzi wa nchi. Haya, anatoka pale alikuwa anamhitaji nani tena mwingine? Baba naye ambaye yani hata amsamini. Mzee Yesu alikuwa ampendi Daudi sana. Ukiangalia vizuri. Angalia Samueli amekuja anawaambia hebu nitajie watoto wako. Anamtaja nani na nani?
Wakina Eliabu, wale watoto wakubwa wakubwa mbavu walioshiba. Biblia inasema akataja nao wote ambao ni hodari, watu wa vita. Au Biblia inasema neno la Bwana likamjia Samuel. Na Samuel alitaka kumtia mafuta moja. Mungu akamwambia we usiangalie kama wanadamu wanavyoangalia. We unaangalia umbo, lakini mimi natazama nini? Moyo. Akatoka. Ndio Samuel anamuuliza, anamwambia, kuna mwingine anawaza, yupo mdogo mdogo tu huko huko polini. So Daudi alikuwa anamhitaji baba ambaye ampendi, amjali. Ili Mungu amjali. Yaani ile kwamba Mungu ndio maana Daudi unaona alifanya kazi ya Mungu kwa moyo sana, kwa sababu alikuwa na baba ambaye hampendi. Sasa sijilaumu kuwa na baba ambaye anakupenda. Maana yake wewe mwenyewe vision yako ujuaje ilikuwa inahitaji baba anayekupenda. Lakini ilikuwa inahitaji bosi mwenye roho mbaya. Ndio maana baba yako anakupenda, ukipitia magumu anakuambia hivi. Baba yako anakufariji. So kila mmoja vision tofauti. Lakini pia Daudi alikuwa anahitaji nini? Alikuwa anamhitaji Samueli, si ndivyo? Wa kumtia mafuta. Samueli wako ni nani? Kama ni mfalme au na you have a big portion, lazima uwe na mtu wa kutia mafuta, eh? And then alikuwa anamhitaji nani mwingine? Goliati. Alikuwa anamhitaji Goliati. Na just know kama no. Hapana, alikuwa anahitaji Sauli. Nakumbuka Sauli mapepo alimpanda, eh? Wakasema tumtafute mtu ambaye ni stadi wa kupiga kinanda, si ndivyo? Mapepo ya mfalme yatatulia. Na Biblia inasema Daudi alikuwa ni stadi wa kupiga nini? Na mtu hodari wa vita, lakini za polini. Si unaelewa, eh? Ndio anaitwa, hicho ndio kilichompeleka Daudi kwa nani? Kwa mfalme. Goliati. Anamhitaji Goliati, si ndivyo? Goliati anamhitaji ili apigwe, aimbiwe nyimbo. Wale wanawake walikuwa ni wa muhimu sana. Unaona vision yake inavyohitaji watu wengi. Ndio maana asiwepo mtu yeyote atakayejitwalia nafasi ya Mungu kwenye maisha yako. Kwa sababu maono ni mchakato. Kabla mimi hata mimi nikufanyaje watu wa Mungu. Ndio maana mimi sikufika mahali ukaniabudu kama Mungu. Mimi nimepewa tu portion ya kukubariki na kukulea kwenye hayo maono. Lakini aliyoweka hayo maono ni Mungu. Na kabla hujakutana na mimi, wewe ulikuwa mtu tayari. Haleluya. Haleluya. Mbona mmekasirika nasema haleluya? Haya, Esther alikuwa anamhitaji nani? Kwanza alikuwa anahitaji wazazi ambao watakufa kabla ya muda wao. Kwa wengine mnafiwa unasema mimi ni mchungaji, mimi ni yatima. Kumbe Mungu alikuwa anataka uwe yatima ili ulelewe na Mordekai. Kwa sababu kama Esther angelelewa na babake na mamake, asingekuja kuwa malkia. Mnanisikia ninachokisema? Haleluya. Kama Esther angelelewa na baba yake na mama yake, asingepata nafasi ya kuwa nani? Malkia. Lakini alilelewa na Mordekai ambaye ni mjomba wake, sawa sawa. Sijui cheo cha mjomba kinakaaje, ambaye ni mjomba wake. Alafu akafanyaje? Huyo mjomba wake alikuwa ni mlinzi wa nini? Wa mlangoni pa mfalme. Yaani yeye alikuwa ni Alikuwa ni zile inaitwa corridor securities. Alikuwa analinda zile corridor za mfalme. Sasa yeye alikuwa kwenye kipengele kile cha mlango kwa kuingia kwa mfalme. So anafungua mlango anaingia. Na vyo vingine labda ambavyo alikuwa anavipata ambavyo Biblia inavieleza. So ili Esther awe malkia alikuwa anamhitaji tu Mordekai. Yes. Yaani ili Esther awe malkia alikuwa anamhitaji mtu huyu. Nani? Sasa fikiria kwamba Esther asingekuwa anamsikiliza Mordekai. Now watu ambao wana, kwa mfano ambao hatima zao zinalingana na za Esther, fikiria akakosana na Mordekai, maisha yake hapa duniani atakuwaje? Watu wa Mungu, haleluya. Usiseme Mungu atainua mtu mwingine. Biblia inatuonyesha kwamba kulikuwa na Mordekai mwingine. Mimi wakati naanza huduma, moja kati ya kitu ambacho nilikiepuka kwenye maisha yangu ilikuwa ni kumwasi mchungaji wangu. Na mimi kwenye uchungaji wangu kabla sijawa mchungaji wangu nashuhudiaga hapa, nilifanyaga madhambi huko kibao. Lakini karudi kutengeneza. Baada ya kutengeneza, ninapotaka kuanza huduma, cha kwanza ambacho sikutakaga ni mchungaji aseme nimeondoka na washirika kanisani. Hilo lilikuwa la kwanza. Unanisikia ninachokisema? That is number one. Alafu cha pili ambacho nilikuwa sikihitaji ni kanisa langu nilikotokea kwa dini kwa ujumla, kwa sababu nilikuwa nimeshafika mahali pakubwa ambapo siwezi kupasema hapa sababu tuko live. Mahali ambapo ni of course I know myself. Sikutaka pia viongozi wa juu zaidi wa dhehebu ambalo nimetoka waone kwamba nimewaacha. Kwa nini? Kwa sababu jambo la kwanza, mimi baba yangu wa kiroho anaitwa Mzee Sichembe mpaka mimi nakufa, hata kama yeye ni marehemu. Kwani baba yako akifa ndo unakuwa na baba mwingine? Mwingine atakuwa ni baba mlezi tu, lakini baba yako ni baba yako. Sio kama mnanisikia ninachokisema? Haleluya. Hata mababa wa kiroho pia wako hivyo hivyo. Mimi kwangu ndo ninavyochukulia kwamba baba wa kiroho ni baba wa kiroho. Mwingine anaweza akatokea kukulea, lakini baba nafikiri ni mapepo ya labda inasumbua. Ina shida hizo bure, ni mapepo. Sasa siwezi kuwa naongea mada ya muhimu alafu ndo anapiga twi na tuchanganya mtumishi. Pole. Haya. So now, kwa sababu nilijua baba sio kitu ambacho unaweza ukakipata kwa kuokota kama mayai na maembe. I say nilichunga sana. Mi baba yangu akiwa hai nilikuwa nahakikisha Mungu akinitendea muujiza mkubwa lazima nisile peke yangu, nitakula na baba. Kabisa, kabisa, kabisa. Mimi ni mmoja kati ya watoto ambao nilimkosea pakubwa kwa sababu alikuwa ananipenda pakubwa. Lakini mpaka baba anaondoka dakika ya mwisho, alikuwa anasema mimi nikiwa na nguvu nitakuja kuja huko Dar es Salaam. Of course mpaka ameenda hajaja, lakini mimi nimeenda na nimepata baraka zake. Mimi kwangu in fact mimi baba yangu hajaniacha na deni, kwa sababu kama ni baraka amenibariki. Yaani mimi nimebarikiwa. Haleluya watoto wa Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana ufahamu wewe nani wako ni nani? Tumesema nani? Mordekai wako ni nani, si ndivyo? Yaani mimi nilikuwa namhitaji Mzee Sichembe kwenye maisha yangu, I tell you. Mimi Mzee Sichembe nilikuwa nikaa na Mzee Sichembe miezi mitatu, nitajaga na siku kama 21 na masaa kama 8 hivi. I tell you, it changed my life. Ilibadilisha maisha yangu. Nilipotoka pale nilipata nafasi ya kiserikali, nilipotoka pale nikapata nafasi ya kufanya kazi na wazungu, nilipotoka hapo nimekuja Dar es Salaam, nimesafiri, ile tu kukaa naye, ile kumtendea mema baba yangu. Yaani mimi Mzee Sichembe ndo alikuwa ni Mordekai wangu kwenye huduma. Sijui umenisikia? Nazungumzia hatima. So kuna watu ambao wamekuja wamegombana na kina Mordekai wao. Nakwambia wanahangaika hii dunia, wanateseka. Mimi nilipofika hapa mjini, kwa sababu nimemwacha mzee wangu Sichembe yuko mbali huko, naona ni mzee. Nikaanza kuangalia kwamba labda naweza nikapata baba wa kiroho hapa Dar es Salaam. Wewe nilihangaika wewe. Unakutana na mababa wa kiroho hapa Dar es Salaam anakudharau, anakuangalia hivi chini mpaka juu. Ndio tipu hiyo naanza kanisa, yani anakuona kama wewe kikaragoshi tu, huna kitu, huna maana. Lakini nikirudi kwa mzee wangu Sichembe ananipokea kwa heshima, ataniuliza kanisa linaendeleaje. Wakati mwingine ananipigia simu, hey, kanisa linaendaje? Nikituma fungu langu la 10 la shilingi 15,000, 50,000, mwanangu mpaka zinatosha na mafungu ya 10 ya 50,000, 20,000, kumbe nimekusanya mwezi mzima. Ananitia moyo, ananibariki. Baba lazima ajali hata kama ni kidogo, lazima athamini, anakuwa anakupenda. Kwa hiyo mimi mzee alinionyesha upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimemkumbuka lakini kwa mema aliyonitendea. Bwana Yesu asifiwe sana. So ni muhimu sana wewe kama ni Esther lazima umjue Mordekai wako ni nani. Na ukicheza na Mordekai, I tell you, unaweza ukahaso kwenye maisha yako. Wengine Mordekai wako ni mama yako. Anakwambia we uko mbaya, unasema hapana, mimi nimempenda, nitamuoa hivyo hivyo. Hata waliponiambia achana na mwanangu hakufai tena, mimi nikasema nimempenda, nitamuoa hivyo hivyo. Sijawahi ona upendo kama yakikukuta sasa. Naza hii. That is very bad. Wengine Mordekai wao ni nani? Ni baba yao, baba yako. Biblia inasema usisahau mausia ya baba yako, yazingatie, si ndivyo? Yashike mausia ya baba yako, si ndivyo? Lakini usisahau sheria ya nani? Ya mama yako. So kuna watu ambao baba yao ndio Mordekai wao. Sasa wewe Mordekai wako ni nani? Hapo ni pa muhimu sana kupafahamu. Hivi saa ngapi watu wa Mungu? Dakika 10. Ai. Hii tutamalizia siku nyingine. Unakumbuka kuna kitu nilisema? Unapotaka kutimiza vision zako lazima kuna kitu uzingatie, si ndivyo? Yako mambo mawili makubwa ya kuzingatia. Sasa siwezi kuyarukia alafu tumepitiliza muda. Siwezi kuya overlap. Hallelujah. Hallelujah. So ninaomba hicho kipengele nitakifundisha. Ni mambo mawili au nafikiri yanakuwa matatu, moja, mbili, alafu na hiki cha hapa. Kwa sababu kuna kitu kwa mfano nimekiandika hapa, Roho Mtakatifu akawa ananisemesha kwamba mahangaiko ya watu ni kukosa maarifa sahihi. Mahali ambapo unahangaika ni mahali ambapo hauna maarifa sahihi. Naomba usimame. Pale ambapo unajisikia kuhangaika sana ni mahali ambapo umekosa maarifa sahihi. Kila mahali ambapo unaona mahangaiko ni makali, ni makubwa, unajisikia kama kuteseka sana ndani, it is a sign ya kwamba umekosa maarifa sahihi. Alafu kwa mfano kuna kitu kingine hapa nitakigusia next week, ni strong lies. Hebu sema strong lies. Kuna kila mahali penye strong lies pana strong process. Na strong process sio kukaa muda mrefu eneo. No. Strong process. Kuna strong process na strong lies. Tutazizungumzia hizo wakati ujao. So naomba tuishie hapo, nisikwambie kitu ambacho nataka niseme sana next week, but make sure that you come next week. Hallelujah. Yani Jumatano ijayo usikose. It will really help you. It will really help you. Mimi nilikuwa napata, of course I got the mentorship for some part, ilinisaidia kwa sehemu, lakini sikupata ile mentorship ya kuniequip kutoka chini. Hii inayokuambia wewe ni ile ya kutoka chini, kutoka kwenye scratch. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba unaanza kitu kwa mfano kutoka chini kabisa. What is the requirement? Hallelujah. Hebu niambie, microphone nyingine iko wapi? Hebu naomba nisikie watu walau hata watatu. Umejifunza nini? Hallelujah. Glory to Jesus. Nani wa kwanza? Umejifunza nini? Nataka nisikie. Wewe mwenyewe uliyeshika microphone.
Amen.
Unashika microphone alafu ulikuwa huelewi. Twende.
Nashukuru Baba kwa nafasi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu, nimejifunza kutoka mwanzoni pale nyakati za maono kwamba kuna nyakati ya utumwani, lakini moja ya nyakati ambayo ina changamoto na ina mazuri pia mengi, na usipokuwa unahitaji kuwa makini kile kipindi cha jangwani. Lakini pia nikajifunza kwamba huku kwenye wakati wa Kanaani ukianguka sio rahisi sana kuamka. Unaamka kwa rehema za Mungu. Amen.
Wow, that is very amazing. Hebu mpigie Yesu makofi. Unajua pale jangwani kwa sababu ni nafasi ambayo ina matengenezo, it have reformations, eh? You can do reformations and it's very easy kwa sababu upo kwenye kipindi cha, ndio maana wana hizo walikosea mara nyingi sana. Walipoteza tu muda, lakini unaona walikuwa wanakuwa salama. Lakini walipofika nchi ya ahadi wakikosea, Mungu anawatoa wapi? Anatia wapi tena? Utumwani, si ndivyo? Anarudisha utumwani. Wanapita tena jangwani, wanaenda tena hivyo. So nchi ya ahadi tu kwenyewe huko watu wanarudi utumwani huko huko. Wanakuwa kwenye nchi ya ahadi lakini katikati ya utumwa. Wow. Aya, mtu mwingine tafadhali. Nyosha mkono. Okay, kuna mtumishi wa Mungu pale, peleka microphone. Pale ya. Oh.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimejifunza vitu vingi, lakini moja kati ya kitu ambacho nimejifunza ni kwamba kuna watu ambao wanaweza kuwa wametukosea siku ya leo. Haitupasi kuwaweka moyoni kwamba hawa ni maadui zetu siku zote.
Yes.
Kwa sababu mtu aliyekukosea leo, kesho anaweza kafanyika kuwa baraka. Kwa hiyo ni vizuri sana kama mtu mwenye maono usiwaweke watu moyoni kusema huyu ni mtu anayenikosea mara kwa mara. Huwezi ukajua kwamba kesho huyo mtu Mungu anaweza akamtumia kwa ajili ya kukuweka katika hatua nyingine. Amen.
Wow, mpige Yesu makofi. Alafu pia kwa mfano nataka ni this one will help you. Kwa mfano kuna watu ambao Mungu anaweza kawaondoa kwenye maisha yako hata kwa miaka mitatu. Miaka mingapi? Miaka mingapi? Anawaondolea gati ya kuhusika kwenye maisha yako. 3 years wako separate na wewe. Gati ya kuhusika nini? Umewahi kuona watu ambao umewahi kwa mfano mtu ana labda anajitambishia kwa anakuambia bila mimi yule asingefika popote. Ni mimi, yani acha kabisa, anajitambishia. Mungu akigundua una hatima kubwa sana, alafu kuna mtu ambaye anaweza kujitambishia kuhusu mafanikio yako, anamtenga mbali na wewe. Kwa sababu kwa mfano watu wa Mungu nimekuonyesha, kwa mfano kama hatima ya Daudi. Sikuwa inahitaji watu wengi sana. Angalia hatima kama ya Yusufu. Ilikuwa inahitaji watu wengi sana. Kwa huwezi kusema huyu ni bora kuliko huyu, no.
Kila mtu ana nafasi yake. Na ndio maana mchungaji ana nafasi yake, wazazi wako nyumbani wana nafasi yake, si ndivyo? Alafu nakuja mke wako nyumbani ana nafasi yake, au mume ana nafasi yake. Unakuja washirika wa kanisani wana nafasi yake, si ndivyo? Unakuja, yani kila mtu ana nafasi yake. So ikitokea moja kati ya watu wanaohusika kwenye destiny yako amekukosea, haumweki moyoni, unamsamehe ili kusudi Mungu akitaka kukubariki kusiwe na kitu ambacho ni kama kikwazo cha wewe kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, asante. Mtu mwingine? Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu, pia namshukuru Baba kwa hii nafasi. Kitu kikubwa ambacho nimejifunza ni kupitia Yusufu kwamba sio kila matatizo yanapokuja yanakuja kwa ubaya. Mengine ni njia ya kusindikiza kwenye hatima yako.
Wow. Glory to Jesus. Mpigie Yesu makofi. Mengine ni nini tunaita escort. Kama Yusufu, si ndivyo? Mfano mzuri ni Yusufu. Lakini actually karibia kila aliyeinuka kulikuwa na matatizo, si ndivyo? Yaani kama hakuinuliwa na matatizo basi kulikuwa na tatizo ambalo ilibidi alikabili. Nafikiri umeelewa tofauti. Kwa mfano, tuchukulie kwa mfano tofauti kati ya Esther kwa mfano. Esther lilitokea tatizo of course pia. Si Vashti, si unakumbuka? Kisa cha Malkia Esther kinaanza na Vashti. Vashti alipata kiburi wakati wa sherehe ya mfalme, anamwambia njoo, alitaka kujitambishia. Kumbe haya mambo ya kujisifia wanawake hajaanzaga leo. Ameita mawaziri wake, anataka kumsifia mke wake, afu mke wake akakataa mbele za watu. Ndio kisa cha wanasheria wakasema hapana, huyu Vashti amekuzalilisha mfalme mbele ya sisi. Wanawake zetu akisikia, na huko alikokuwa alikuwa na wake zetu, wake zetu nyumbani kwetu hata tuelewa. Sasa fukuza huyu. Kwa mfalme alimfukuza Vashti sio kwa sababu anataka. Ukisoma kwenye sura ya pili inaonyesha kwamba mfalme moyo ulimuuma sana kwa sababu alikumbuka mema nani? Ya Vashti, lakini kwa sababu neno la mfalme likitoka hawezi kuyatangua maneno yake. Basi kawa hivyo. Ndo Malkia Esther akaja akawa anatafutwa malkia, ndo Esther akapata kibali. Kwa hiyo unagundua kulikuwa na tatizo. Alafu Daudi ni kwamba Sauli alimwasi Mungu, si ndivyo? Alimwasi Mungu, alafu ndio roho mbaya kutoka kwa Mungu ikamwingia Sauli, alafu roho njema kutoka kwa Mungu ikamwingia nani? Okay, so unagundua ni matatizo. Mwingine nani? Yusufu, sio? Yusufu yeye ilikuwa ni nini? So tuseme nako kulikuwa na tatizo. Yaani kiasi cha kwamba ambacho mfalme anataka kuua watu kwa sababu ya ndoto yake ndiye anatokea. Danieli mpaka kuwa waziri mkuu naye ni ndoto, si ndivyo? Ndoto imetokea, hamna anayeweza kutafsiri. So unagundua kila mahali tatizo linapotokea ni opportunity ya kunyanyuka. Hallelujah.
Yes.
Na ndio maana kama saizi kuna matatizo ya kisiasa ndio wakati wa kuinuka.
Amen.
Sio kicheko chenu kinamaanisha nini? Maana sio kila kicheko kinamaanisha furaha. Wakati mwingine watu wanakuwa wametafsiri. Ndio mtumishi, karibu. We, peleka microphone pale wewe. Hapo, huyu hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimejifunza kuwa na uhakika na maono yako na kujijua we ni nani. Hii itanisaidia vitu viwili. Kwanza, kitu cha kwanza, sitakata tamaa. Lakini kitu cha pili, itanipunguzia kutumia mashauri mengi ya watu. Hata kama wapo sahihi.
Ndio.
Lakini kwa sababu wenyewe hawajui kama ni nani mimi, mimi ndo najua maono, kwa sababu mimi ndo najijua. Kwa wenyewe inawezekana wapo sahihi kunishauri kipindi cha jangwani na kipindi kile cha utumwani. Maana umefundisha kama hapa kuna mashauri mengi. Kwa hiyo itanisaidia mimi kutotumia sana mashauri ya watu kwa sababu wenyewe hawajui mimi na maono gani. Kwa sababu na uhakika na maono yangu itanisaidia kufuata kile ambacho ni vision ambacho nakiona mimi picha baadaye.
Yes. Wow, mpigie Yesu makofi. Now, hicho ni kitu muhimu sana. Nitawaambia umuhimu wake mkubwa. Mimi huwa mtu akiniita nimshauri jambo, huwa nakuwa nachelea sana kumshauri kwa sababu ni hatari nikimshauri kutokana na maono yangu mimi. Lakini watu wengi kwa kawaida wanapomshauri mtu, wanamshauri mtu kutokana na maono yao wao, sio maono yake.
Na ndio maana kwa mfano kama mtu alianguka eneo fulani, mimi wakati ninaanza huduma sikuwa nimeoa. Mtu mmoja akaniambia, we wachungaji ambao hawajaoa ni wazinzi. Roho Mtakatifu akaniambia, yeye huyu anayekuwa ananiambia ni mchungaji, nikagundua yeye alikuwa ni mzinzi kabla hajafanya nini? Hajaoa. Kwa anaona wote ni wazinzi wenzake wa zamani. Kaambia hapana, moyoni mwangu, lakini kaambia hapana mtumishi, sisi sio hivyo. Kwa sababu wewe umeharibu inamaanisha kwamba watu wote wanafanya nini? Wanaharibu. Wengine walinishauri niambia hapana, wewe ni mdogo sana, utaanzaje kanisa ukiwa mdogo hivi? Watu hawatakufuata, watu hawatakusikiliza. Lakini mimi ndani yangu nikaa naambiwa watu hawatanisikiliza mimi kwa udogo wangu, watasikiliza nilichokibeba ndani. Afu wao na ukubwa wao wataona, je, nilichokibeba kilingani na maono yao? Kwani watu wa Mungu nikiwa naongea hapo naniona kama mimi mdogo? Mimi naonekana mdogo kweli ninavyoongea hapa? Eti Geoffrey, mimi naonekana mdogo kweli? Naongea mambo madogo hapo kweli? Udogo unaanzia wapi? Haupo kabisa. Haleluya. Wewe unaona udogo hapo? Hamna udogo. Na kama uko hapo na concentrate, ila Pastor Young, yani wewe ndio young wa akili sasa. Kwa sababu hapa tupo kujadiliana umri na miaka. Hapa tupo kujadili matokeo kwamba wewe ni mkubwa una nini? Yaani kikao hiki tunakitaka ni kikao cha matajiri, sema amen. Sio matajiri wa hela, matajiri wa maono. Mimi nitasema ni mkubwa hapa nina nini? Naweza kushangaa tu kumbe mtaji wangu ni urefu tu nilionao, hiyo ndo hatari. Kwa hiyo watu watakushauri kutokana na vile ambavyo wao wapo, wakati wewe unahitaji shauri. Na ndio maana ya kitabu cha Isaya sura ya 11 mstari wa 2. Anasema shauri la Bwana, roho ya kumcha, roho ya maarifa, vyote vinatoka kwa Mungu, na anakupa maarifa yanayoendana na kile ulichokibeba. Hallelujah. God bless you so much. Naomba inua mikono yako juu. Hebu sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa haya ulionifundisha, kunirudisha kwenye mstari wa hatima yangu, maono yangu, hatua zangu. E Bwana Yesu, ninakuamini na nasema asante kwa kuwa unanipenda, umenikusudia mema, mema mengi, mema ya baraka, ya kunisaidia, ya kunivusha kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, naomba unisaidie kama mahali popote nilianza kujisahau na kuiacha njia ya maono yale makubwa, nikayashika maono madogo madogo kwa sababu ya urahisi. Tangu leo ninatangaza kurudi kwenye mstari kwa jina la Yesu. Kama nilianza kuvunjika moyo au kukata tamaa au kurudi nyuma kutokana na changamoto, kutokana na hatari, kutokana na vita, kutokana na mitikisiko, kutokana na misuko misuko, tangu leo ninarudi kwenye mstari kwa jina la Yesu. Ninakataa kuishi kinyume na mapenzi yako Mungu kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Tangu leo niaishi mapenzi yako. Hebu omba namna hiyo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. E Bwana, ninakataa kuishi nje na maono yangu, nje na yale ambayo umekusudia niaishi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pamoja na hatari nyingi, pamoja na vikwazo vingi, pamoja na misuko misuko mingi, pamoja na matetemeko, pamoja na hatari, Baba, nitaishi kwenye kusudi langu. Baba, kila kusudi mbele yake limezongwa na miiba, limezongwa na wanyama wakali, limezongwa na hatari kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hata yule anayetutazama kutoka mahali popote ambapo anatufuatilia, e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, Baba, tunatangaza neema yako iwe pamoja na sisi. Kama kuna mtu yoyote ambaye anatutazama hapa ambaye Bwana maisha yake yameanza kuwa ya kuyumbayumba, yameanza kuwa ya kuwayawaya, anawaza itakuwaje, anawaza itakuwaje, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, Baba, ninaomba akatembee kwenye maono, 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 akatembee kwenye maono. Kila mtu aliyeko hapa, e Bwana, akatembee kwenye maono, akatembee kwenye vision zake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Huwa shetani ana kawaida ya kuondoa watu kwenye mstari, anatengeneza mseleleko wa vitu ambavyo havina maana, anawaondoa kwenye kusudi halisi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kusiwe na pepo la kukuchepusha kwenye maono yako, la kukuondoa kwenye njia kuu ya maono yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni kweli kabisa nakubali kupita kwenye maono, kutembea kwenda kwenye njia ya hatima ni ngumu, lakini usiishie njiani, wala usichepuke kushoto wala kulia. Mungu akamwambia Joshua, usiende kushoto wala usiende kulia, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Enenda katika njia hii, maana mimi nitakuwa pamoja na wewe, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. E Bwana, ninasema asante kwa kuwa utatusaidia, kwa sababu utatupigania. Watu walioko hapa, e Bwana, wameacha kazi zao, wengine wanaungana si kwenye mitandao, wameacha kazi zao. Wewe Bwana, e Bwana, kwa ajili ya hatima zao, kwa ajili ya maono yao, wengine ni kwa ajili ya biashara, wengine ni kwa ajili ya hatua za maisha yao. Bwana Yesu, ninaomba wasaidie, ninaomba wavushe Bwana, ninaomba wainue Bwana, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asiwepo atakayekata tamaa kwenda kwenye vision zake, asiwepo atakayekata tamaa kwenda kwenye hatima zake, asiwepo atakayepotea anapoanza kwenda kwenye hatua yake, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Zile roho zidanganyazo zinazowapindisha watu, my God, my God, kuanzisha duka sio jambo lele mama, kuanzisha biashara sio jambo lele mama, kuanzisha huduma sio jambo lele mama. Lazima uwe na moyo wa ushujaa. Biblia inasema Mungu akamwambia Joshua, enenda ukawe na moyo wa ushujaa. Kuna vita nyingi, kuna changamoto nyingi, lakini unapaswa kuwa imara, unapaswa kuwa strong, unapaswa kuwa powerful kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akakupe moyo wa ushujaa. Mungu akakupe moyo wa ushujaa. Nasema Mungu akakupe moyo wa ushujaa. Mungu akakupe moyo wa ushujaa. Ukapigane vita zako, ukashinde vita zako, kila eneo ukashinde, kila hatua ukashinde, kila pahali ukaongezeke, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuna wale ambao unajikuta you struggle, unafanya vitu kwa kubahatisha, unasema litakalokuwa na liwe. Isiwe hivyo kwenye maisha yako. Ukafanya mambo kwa uhakika sawa na neno la Mungu. Maana neno la Mungu linasema imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Na Biblia inasema mwanzo wako ujapokuwa ni mdogo sana, utakuwa ni mkubwa sana. Na mimi nakuombea hata kama ulipo ni chini sana, pakawe pakubwa sana. Hata sisi tulikuwa chini sana, Mungu anatusogeza na anatupa hatua. Ukapiga hatua mpaka afikie kile kilele cha maono yako ambacho Mungu amekusudia. Na mimi nakutenga na roho ya mauti kabla ya kufikia hatima yako. Hautakufa kabla ya wakati wako. Nasema hautakufa kabla ya wakati wako. Na kuombea neema ya speed. Na kuombea neema ya speed kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hautachelewesha eti mahali pa siku 40 ukatembea miaka 40. Na kutenga mbali na delay. Na kutenga mbali na spirit za delay. Roho za kucheleweshwa, roho za kukaa eneo moja kwa miaka na miaka na miaka, na kutenga mbali na hizo roho kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuna roho ambazo zinavamia akili za watu mahali ambapo Mungu alitaka atumie hata wiki 3 au mwezi mmoja, mtu anatumia miezi 7, mtu anatumia miezi 10. Inakuwa ni vigumu sana kwake kupiga hatua. Lakini Mungu akujalie neema, akujalie ushindi, akujalie kuvuka, akujalie kuongezeka, na mkono wa Mungu juu yako na baraka ya Mungu juu yako. In the mighty name of Jesus Christ, amen. Piga Yesu makofi mengi. Mungu awabariki sana wale ambao wamekuja na sadaka zenu, tafadhali. Unaweza Yesu, unaweza kufanya.
Fanya
Okay, thank you. Baba, kwa jina la Yesu, hata watoto wako wanaotaka kutolea sadaka wabariki, na wale pia wanaungana sisi kwenye mitandao yetu ya kijamii wabariki wanapokutolea kwa utukufu wako. Let the blessings be upon them. Acha neema yako iwaguse hapo hapo alipo, kila mmoja kwa sehemu yake anastahili baraka yake. Wabariki in the mighty name of Jesus. Hata wale ambao wako hapa wanaokutolea wabariki kwa jina la Yesu, amen. Tafadhali unaweza kumtolea Mungu.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa, unaweza Yesu,
Mambo unaweza,
unaweza kufanya,
unaweza,
unaweza kutenda
mambo makubwa,
makubwa,
unaweza, Jumatano ijayo, lakini Ijumaa hapa tuko na ibada na ni ibada za baraka, na Jumapili tunafahamu. So endelea kualika watu kwenye hizi program, ni za baraka. Na kubariki kwa jina la Yesu.
Amen.
Neema ya Mungu iwe juu yako.
Amen.
Mkono wa Mungu uwe juu yako.
Amen.
Baraka za Mungu zikufunike.
Amen.
Ubarikiwe unapoingia na kutoka.
Amen.
Milango ya baraka ikufungukie.
Amen.
Milango ya neema ikufungukie.
Amen.
Ushindi wa Mungu uwe juu yako.
Amen.
Baraka za Mungu ziwe juu yako.
Amen.
Ufanikiwe na kung'ara.
Amen.
Ufanikiwe na kuongezeka.
Amen.
Ustawi kwenye maisha yako.
Amen.
Pokea baraka ya Mungu.
Amen.
Baraka ya uchumi.
Amen.
Baraka ya mali.
Amen.
Baraka ya kila kitu unachokitaka.
Amen.
Ukatimize maono yako. Kisiwepo chochote cha kurudisha nyuma. Kwa jina la Yesu, amen. Piga Yesu makofi mengi. Tumemaliza, tunakutana Ijumaa na Jumatano ijayo pia. Shalom. Mungu awabariki sana. See you next time.
Za Yesu.